Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Amina.
Sawa sawa. Basi Mungu amependezwa tuangalie kuhusiana na ubatizo ndani ya Musa. Kubatizwa ndani ya Musa. Hii inamaanisha nini kabla hatujaenda sana? Kubatizwa ndani ya Musa. Musa tunaelewa anaashiria amri za Mungu. Tafadhali tuwe makini kabisa. Musa anaashiria amri za Mungu. So Mungu anaenda kutuonyesha jinsi mwanadamu anavyobatizwa ndani ya hizo amri. Hizo amri zikikamilishwa kupitia kufa kwa Kristo, haki ya hiyo amri, haki ya hiyo sheria, hiyo haki ikikamilishwa, ikiwekwa ndani ya mwanadamu, basi inamaanisha sheria za Mungu zimewekwa ndani ya mwanadamu, zile ambazo Mungu alimpatia Musa. Inamaanisha zile ambazo Musa alipewa na Mungu, amri 10 zikiwekwa ndani ya mwanadamu, ni sawa na huyu mwanadamu amebatizwa ndani ya Musa. Licha kwa haijamtenga Kristo mbali. Huu bado tutaendelea kuona ni mwili mmoja, lakini ule ambao ni mzigo, chochote ambacho kinaleta wazi mtu ambaye ameokoka, huyu mtu akipokea Roho wa Mungu atakuwa na hofu na neno la Mungu, na atakuwa anatembea kwa amri za Mungu, atakuwa shindani, atakuwa hana ushindani katika kipengele chochote katika amri za Mungu. Manake Mungu tupatia Roho wake Mtakatifu ili tuweke amri zake takatifu. Hayo yote tutaangalia, lakini ili neno lisiwe geni, tutakapokuwa tukiendelea kwa uwezo wa Mungu, uelewe tu kitu kimoja, msingi wake ni zile amri Mungu alipatia Musa zikiwekwa ndani yetu. Ubatizo ni kuzamishwa. Ubatizo ni either kuzamishwa katika maji mwili, either ubatizo katika Roho Mtakatifu moyo. Ukipokea Roho Mtakatifu moyo, unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. So zile amri ambazo ni za Mungu ambazo alipatia Musa, mwanadamu hawezi ziweka katika mwili. So zile amri zikikamilishwa kwetu kupitia Kristo, hiyo haki, hiyo amri ikiwekwa ndani ya mioyo yetu, ni sawa na Musa amekuwa ndani ya mioyo yetu, ni sawa na tumebatizwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Angalia Wakorintho wa kwanza 10, naweza kusoma mstari wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza. Ndugu zangu, sitaki mkose kufahamu ukweli huu,
Ndugu zangu, sitaki mkose kufahamu kweli huu,
kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
na kwamba wote walipita katikati ya bahari,
na kwamba wote walipita katikati ya bahari. Hii ni ile bahari Shamu. Wote walipita katikati ya bahari,
wote wakabatizwa.
wote wakabatizwa, wote wakabatizwa. So wakipita katikati ya bahari ya Shamu, Mungu anatuonyesha sura ya ubatizo. Wote wakabatizwa,
Wote wakabatizwa kuwa wa Musa.
wote wakabatizwa kuwa wa Musa. So walibatizwa kuwa wa Musa, licha ya kuwa Musa hajatengwa na Mungu. So Mungu akisema wamebatizwa kuwa wa Musa, inamaanisha kuna kitu ambacho Mungu anataka tukiangalie pia zaidi ya huyu Musa. So kupitia hapo Mungu anatuonyesha kuna ubatizo. Ubatizo, walibatizwa kuwa wa Musa, walibatizwa ndani ya Musa. Ingekuwa na Biblia nyingine tungesoma pia, lakini ukiangalia Biblia ya lugha ya Kimombo, lugha ya Kimombo inasema mstari wa pili, and Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa pili, and were all baptized unto Moses in the cloud and in the sea. Mungu anasema and all were baptized unto Moses, walibatizwa ndani ya Musa. So hili ndio neno ambalo Mungu anataka tuliangalie, na tutakapokuwa tukiliangalia ujichunguze sana kwa mniji wa hizi amri. Je, hizi amri ambazo zinaashiria Musa, je, mimi nimebatizwa ndani ya Musa kupitia Kristo Yesu? Ubatizo wa Musa kweli ubatizo wa haki, haki ya sheria kuwekwa ndani yetu kupitia Kristo Yesu. Je, zinaonekana? Je, niko na hofu?
So hili neno si geni katika Biblia. Walibatizwa kuwa wa Musa, walibatizwa kwa Musa, baptized unto Moses. Acha tuangalie Yohana 1 mstari ni wa 14. Yohana 1, naweza anza mstari wa 14.
Yohana 1 mstari wa 14.
Yohana 1 mstari wa 14.
Neno alifanyika mwili
Neno alifanyika mwili akakaa miongoni mwetu,
akakaa miongoni mwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Hiyo ni kuhusiana na Yesu Kristo. Tunaweza angalia mstari wa 17.
Kwa kuwa sheria
Kwa kuwa
ilitolewa kwa mkono wa Musa,
sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa, na Mungu anaongea kuhusiana na ubatizo wa Musa. Walibatizwa ndani ya Musa, walibatizwa kuwa wa Musa. Mungu anaongea kuhusiana na sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Mungu anaongea kuhusiana na hawa watu ambao wamebatizwa ndani ya Musa, ni sawa na ile haki ipatikanayo kwa sheria. Hiyo haki imekamilishwa ndani yetu kupitia Yesu Kristo. Yaani ile haki ya sheria, yale matendo mema ya sheria yamekamilishwa ndani ya mwanadamu kupitia Kristo Yesu. Kubatizwa ndani ya Musa ama kubatizwa kuwa wa Musa inamaanisha zile amri ambazo Mungu alimpatia Musa zimetiwa ndani yetu kupitia Kristo Yesu. Je, natembea katika utiifu? Je, mwenye dhambi siku zote huwa hawezi kuweka amri ya Mungu? Elewa hapa tafadhali. Mwenye dhambi hawezi kuweka amri ya Mungu. Mwenye dhambi yoyote ni msherati. Mwenye dhambi yoyote ni mwizi. Mwenye dhambi yoyote ako na sanamu. Mwenye dhambi yoyote ako na tamaa. Kwa sababu gani? Ile haki ndani ya sheria haijakamilishwa ndani yake. So ana matendo mema ya ile sheria. Hawezi. Mtu yoyote ambaye hana Kristo ndani yake, huyu mtu hawezi kuweka amri ya Mungu. Mungu akisema usiibe, huyu mtu ataiba. Licha kuwa hatakuwa kwa dhambi zote, lakini bado hajabatizwa ndani ya ile haki ipatikanayo kwa sheria. Hiyo haki haijawekwa ndani ya moyo wake. Mtu yoyote ambaye ana Kristo ndani yake, mtu yoyote ambaye haki ipatikanayo kwa sheria haijakamilishwa ndani yake kupitia Kristo, huyo mtu hawezi kuweka amri za Mungu na atazisukuma mbali. Inamaanisha nini? Pasta yoyote ambaye hana Kristo ndani yake, pasta yoyote ama mwinjilisti yoyote, mwalimu yoyote ambaye ile haki ipatikanayo kwa sheria ambayo haijakamilishwa ndani ya moyo wake kupitia Kristo. Kwa Warumi 8 mstari wa 2, tutaangalia tafadhali bado. Warumi 8 mstari wa 2 mpaka 4. Hiyo haki ipatikanayo kwa sheria ikikamilishwa kwa mwanadamu, huyu mwanadamu ndo anaweza kutembea katika amri za Mungu. Lakini kama hiyo amri haijakamilishwa, pasta yoyote atavunja amri za Mungu. Nilikuwa naongea na dada mmoja jana usiku kuhusiana na venye Roho wa Mungu alikuwa anaweka wazi hili neno kwamba hata wale ambao wanaabudu sanamu, wanaweka sanamu ya Maria wanaiabudu, hawana haki ya Kristo ndani yao. So hata akijifinika, akijifanya anaweza kukaa bikra, hakika 100% hawezi kuwa bikra. Kwa sababu gani? Ile haki ipatikanayo kwa sheria, Mungu akisema usizini, kama hiyo haki haijawekwa ndani yako, then utazini. Hakuna venye Mungu akisema usizini na hiyo haki haijawekwa ndani yako kupitia Kristo Yesu, haujabatizwa ndani ya Musa, haujabatizwa ndani ya haki ipatikanayo kwa sheria ambayo imekamilishwa ndani yetu kupitia Kristo Yesu, kwa neema, kupitia imani. Mungu akisema usizini, utazini. So nikiinamia sanamu ya Maria inamaanisha mimi tayari navunja amri ya Mungu. Mimi tayari Mungu anasema nisiabudu miungu mingine, nimeinua hii sanamu alafu naiabudu, tayari nimevunja hiyo amri. So nitakuwaje bikra? Nitawezaje kukaa bikra? Mungu ananiambia sasa Usiabudu miungu, na naabudu hiyo miungu. Sasa najaribu kuwa bikra katika mwili, najaribu kuweka ile amri ya Mungu. Mungu ananiambia hapo hapo usizini 100%. Yote ambaye anainamia hiyo sanamu anavunja tayari amri na hataweza kuweka tena amri. Lazima atazini, atatafuta njia nyingine yoyote ya kufanya usherati. Aidha ataangalia pornografia, aidha atakuwa katika dhambi za siri za ngono, aidha atakaa katika masturbation. So ni Mungu akawa anaweka yani ujasiri ndani ya neno lake kwamba mtu yote ambaye haki ipatikanayo kwa sheria kupitia Kristo Yesu, kwa neema kupitia imani, haijakamilishwa ndani ya moyo wake, hawezi kuweka amri za Mungu, atavunja zote. Nionyeshe mtu yoyote amekaa katika dini lakini hana Kristo, haki ipatikanayo kwa sheria haijakamilishwa ndani yake kupitia neema kwa imani. Nikuonyeshe mtu ambaye anavunja amri za Mungu? Hauwezi. Haya ndio Mungu anataka tuzidi kuangalia. Uone kweli Mungu ananiwekea jambo zito kweli kwamba kubatizwa ndani ya Musa si kitu tu chepesi. Mimi naweza tu muangalia Musa kama mwanadamu, alafu niangalie ubatizo, kuzamishwa ndani. Ni haki ipatikanayo kwa sheria kupitia gharama ya damu ya Kristo, inaingizwa ndani ya moyo wako, inaingizwa ndani ya moyo wangu, alafu tunapewa nguvu ya kutembea katika amri za Mungu bila chochote ndani ya mioyo yetu. Yaani inakuwa kama chakula, inakuwa kama maji. Kwa neema kupitia imani, kwa damu ya Kristo Yesu zinawekwa ndani ya mioyo yetu. Huu ndio ubatizo Mungu anataka tuzidi kuangalia. Ndio maana tukiangalia Yohana 1 mstari wa 17. Utarejelea tena tafadhali.
Yohana 1 mstari wa 17.
Yohana 1 mstari wa 17.
Kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa. Musa anaashiria sheria ya Mungu. Naam.
lakini neema na kweli
Lakini neema na kweli,
imekuja kupitia Yesu Kristo.
neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. Acha turudi kwa Wakorintho tafadhali. Wakorintho wa kwanza 10. Ilikuwa tumefika mstari wa ngapi? Unaweza anza mbili. Unaweza anza mbili tafadhali. Wakorintho wa kwanza 10.
Wote wakabatizwa kuwa wa Musa
Wote wakabatizwa. Mungu anasema wote wakabatizwa kuwa wa Musa
ndani ya lile wingu na ndani ya ile bahari.
ndani ya lile wingu na ndani ya ile bahari. Endelea tafadhali.
Wote walikula chakula kile kile cha roho.
Kitu ambacho uone sasa, Mungu anatuonyesha ubatizo wa Musa. Tumeongelea kuhusiana na amri ipatikanayo samani, amri za Mungu kuwekwa ndani ya mioyo yetu, amri za Mungu kuwekwa ndani ya mioyo yetu. Musa inaongea kuhusiana na ubatizo wa Musa. Angalia next, angalia next. Haimtengi Musa na Yesu Kristo, haitengi sheria na imani. Tafadhali next, anaongea kuhusiana na Yesu Kristo. Hapa anaongea kuhusiana na kubatizwa kwa Musa, amri kuwekwa ndani ya mioyo yetu, haki ipatikanayo kwa sheria kuwekwa ndani ya mioyo yetu. Hapa kwa makini tafadhali. Alafu next anaongea kuhusiana na sisi ama wana wa Israeli pia walikunywa, walibatizwa kwa Musa, yani amri zimekuwa ndani ya mioyo yao. Alafu next wanaambiwa walikunywa Yesu Kristo, walimla Yesu Kristo. Haitengwi, haitengwi. Anamweka Musa na sheria kuwekwa ndani ya mioyo yao, alafu anaweka Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama ona hiyo. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa pili, mstari wa pili yaongea kuhusiana na walibatizwa ndani ya Musa. Tumeongea kuhusiana na kubatizwa ndani ya Musa ni haki ipatikanayo kwa sheria inawekwa ndani yetu. Tutaangalia katika Warumi 8:2-4. So baada ya amri kuwekwa ndani yetu, hatutengwi na imani. Amri imewekwa ndani yao, amri za Mungu. Next, je, wanatengwa? Je, wanadamu wa leo wanatengwa na amri? Hawatengwi, amri imewekwa ndani yao. Alafu Mungu anasema wanamnywa Kristo, wanakula Kristo. Haitengwi, ni amri na imani, Musa na Kristo, haitengwi.
Naweza kuendelea tafadhali?
Wote walikula chakula kile kile cha roho,
Wote walikula chakula kile kile cha roho,
na wote wakanywa kile kile kinywaji cha roho,
na wote wakanywa kile kinywaji cha roho,
maana walikunywa kutoka ule mwamba wa roho
maana walikunywa kutoka ule mwamba wa roho uliofatana nao,
uliofuatana nao, nao ule mwamba ulikuwa Kristo.
nao ule mwamba ulikuwa Kristo. Mungu anasema huo mwamba ulikuwa ni Kristo. Walibatizwa kwa Musa, alafu wakakula, wakala. Yesu alisema yeye ndio mwili. Mwili wake ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Mwili ni Kristo na pia kinywaji, divai, damu yake. So zinawekwa pamoja. Anaweka amri za Mungu na kitu kinaitwa mkate na divai zinawekwa pamoja. Yaani anaweka amri za Mungu na anaweka Holy Communion, yaani mwili na damu ya Yesu Kristo. Alafu kunawekwa pia amri za Mungu. Amri za Mungu ambazo zimekamilishwa ndani yetu kupitia kazi ambayo Kristo alitufanyia. Twapewa kwa neema, yani bure, kupitia imani. Hii meza haitengi. Amri zinawekwa hapo, alafu next anaweka divai. Ni vile vile katika ile sanduku la agano. Sanduku la agano lilionekana mbinguni na liko mbinguni, likatengenezwa hapa duniani. Sanduku la agano lilikuwa na mana. Mana ilikuwa pale, mana ilikuwa ndani, mana. Alafu pia kulikuwa na vibao vya sheria, amri za Mungu. So mana imekuwa karibu na amri za Mungu, ama amri za Mungu imekuwa karibu na mana. Hivi ndio Mungu anafungua moyo wake katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 2 na mstari wa 3 na mstari wa 4. Mungu anaweka vibao vya sheria, anaweka vibao amri zake Mungu anaziweka, alafu anaweka mwili wa Yesu Kristo. Ndani ya mwili wa Yesu Kristo kuna damu na kuna mkate. Hazitengwi wapendwa. Imani haitengwi na amri za Mungu. Imani haitengwi na amri za Mungu. Ndio maana kuna ubatizo wa Kristo na kuna pia ubatizo wa Musa. Mwili mmoja wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yeah, unaweza endelea tafadhali.
Lakini Mungu hakupendezwa na wengi wao,
Lakini Mungu hakupendezwa na wengi wao.
kwa hiyo
Kwa hiyo
miili yao ilitapakaa jangwani.
miili yao ilitapakaa jangwani. Ya Mungu hakupendezwa nao. Ukiendelea tu kusoma utaona moyo huo wote. Mungu hakupendezwa nao kwa sababu Mungu anaongea kuhusiana na imani. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza nani? Mungu. Na wapendwa, imani haiendi bure. Imani haifanyi kazi yenyewe mpaka kuwe na sheria. Imani ikiingia ndani yetu, hiyo imani inatoa matendo, inatoa matendo ya Kristo. Tukipewa imani ya Kristo, hiyo imani ya Kristo itatoa matendo ya Kristo. Kristo alikuwa mtiifu chini ya amri za Mungu.
Amen.
So hawa watu Mungu hakupendezwa nao kwa sababu hawakuenenda kwa imani. Hawakuenenda kwa imani. Mungu hapendezwi na mwanadamu kama haenendi kwa imani. Na je, tunaweza kutenga ubatizo wa Musa na imani ya Yesu Kristo? Swali ni je, tunaweza kutenga? Naweza kutenga imani na amri? Mungu anasema haiwezekani. Hawa watu waliishi maisha hayo. Kuna watu ndio wanang'ang'ana kuweka amri lakini hawana imani. Mungu apendezwe nao. Na kuna wengine wanakiri kwamba wako na imani lakini hawaweki amri. Mungu apendezwe nao. Hatuoni Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza mpaka 4. Hatuoni kitu kikitengwa hapa. Tuona kama ni meza, Mungu ameweka amri zake na ameweka jagi la mana, ameweka mwili wa Yesu Kristo. Mungu hatengi kabisa. Hiki kizazi tuko kimepotea. Amri za Mungu zinawekwa mbali, alafu watu hawajabatizwa kweli na ndani ya Musa, hawajabatizwa ndani ya haki ipatikanayo kwa sheria kupitia neema, kwa imani, kupitia ile kazi ambayo Kristo Yesu ametufanyia. Ndio maana wanazisukuma mbali. Hizi vitu hazitengwi. Acha tuangalie kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12. Ndio maana ushirika Mungu akiuanzisha, Mungu aliuanzisha katika toba. Africa Repent ni toba, kwa sababu kizazi kimepotea, kimepotea, kimewacha amri za Mungu, kiko chini ya amri ya shetani ambayo ni kufata mwili.
Ndio maana Mungu akianzisha shirika hili, na naamini kweli, sina shaka, ni toba. Watu wajue ukweli, watubu dhambi zao, wageuke kutoka kwa uovu wao na dhambi zao na makosa kwa kuvunja amri za Mungu, wapewe kweli huzuni ya kiungu, wapewe kweli toba na Mungu, wapewe imani ya Kristo. Hiyo imani ya Kristo itoe matendo ya Kristo, na haki ipatikanayo kwa sheria iwekwe ndani yao. Wabatizwe ndani ya Musa, vibao vya mioyo yao iandikwe amri za Mungu ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Hii ndio kusudi Mungu ameweka ushirika huu, watu waregeshwe kwa amri za Mungu. Unaweza kusoma tafadhali?
Hapa ndipo penye wito wa subira
Hapa ndipo penye wito wa subira
na uvumilivu wa watakatifu,
na uvumilivu wa watakatifu.
wale wanaozishika amri za Mungu
Mungu anasema wale wanaozishika amri za Mungu
na kudumu katika uaminifu wa Yesu.
na kudumu katika uaminifu wa Yesu. Rejelea tena tafadhali.
Hapa ndipo penye wito wa subira
Hapa ndipo penye wito wa subira na uvumilivu wa watakatifu.
na uvumilivu wa watakatifu, wale wanaozishika amri za Mungu
Mungu anasema uvumilivu wa wenye dhambi ama watakatifu.
watakatifu.
Yes, Mungu anasema watakatifu, inamaanisha watakatifu ndio wanaweza kushika amri za nani? Watakatifu. So mtu yote ambaye anasema mimi siwezi kushika amri, mimi siko chini ya amri, neno la Mungu, Mungu amtambui kama mtakatifu. Mungu anatambua wale ambao wanashika amri zake, anatambua ni watakatifu. So mtu yote ambaye anakiri yeye ni mtakatifu na hashiki na hatembei katika amri za Mungu, Biblia, neno la Mungu, Yesu Kristo haimtambui kama mtakatifu. Rejelea tena tafadhali katika utaratibu.
Hapa ndipo
Hapa ndipo
penye wito wa subra na uvumilivu
penye wito wa subra na uvumilivu.
wa watakatifu,
Mungu anasema wa watakatifu.
wale wanaozishika amri za Mungu
Watakatifu ni akina nani? Amri ya Mungu imekamilishwa ndani yao kupitia neema kwa imani. So wale wanaozishika amri za Mungu
na kudumu katika uaminifu wa Yesu.
na kudumu katika imani. Ya kizungu inasema faith. Na kudumu katika imani. Na kudumu katika imani ya Yesu Kristo. Ni Ufunuo
14:12.
14:12, hata tusomea Kimombo. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments and the commandments of God. They keep the commandments of God and faith of Jesus. So hizi vitu mbili zimekuwa pamoja. Vile vile kama Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza mpaka 4 wameka kubatizwa ndani ya Musa amri, na alafu wakaeka mwili wa Yesu Kristo na mwamba. Yesu Kristo kama mwamba, chakula na maji ambao ni Yesu Kristo. Haijatengwa. Hata katika Ufunuo imesema watakatifu wanauzieka amri, wamebatizwa hawa ndani ya Musa. Yani haki ya sheria imekamilishwa ndani yao. Haki ipatikanayo kwa sheria imewekwa ndani yao. Alafu wanatembea katika, wanadumu katika imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Hazitengwi hizi. So nisijite mtakatifu huku navunja amri za Mungu. Mungu anasema pana, huyu mtu ni mrongo. So kubatizwa ndani ya Musa, kubatizwa ndani ya Musa, Mungu anazidi kuileta wazi, anazidi kuileta wazi. Vile vile Roho Mtakatifu anavyoingia ndani ya moyo wa mwanadamu, anakuwa amebatizwa na Roho wa Mungu. Ndio hivyo hivyo haki ipatikanayo kwa sheria kupitia neema, kwa imani, kwa damu ya Kristo Yesu zinawekwa ndani yetu. Acha tuangalie ubatizo. Angalia Warumi tafadhali. Warumi 8. Warumi 8. Unaweza anza mstari wa Mstari wa 3 na 4, Warumi 8:3-4.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile sheria ilivyokuwa dhaifu katika mwili, hatungeweza kuweka sheria katika mwili, hatuwezi. Hivyo ndio maandiko yanasema. Ndio maana Mungu akamtuma Kristo. Sasa tuendelee tafadhali.
kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile sheria ilikuwa dhaifu katika mwili wetu,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe Yesu Kristo. Kwa nini Mungu anamtuma Yesu Kristo? Ni kwa sababu tumeshindwa kuweka sheria. So Mungu anamtuma Yesu Kristo. Endelea.
kwa mfano wa mwanadamu
Kwa mfano wa mwanadamu
mwenye mwili ulio wa dhambi,
mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya
na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili,
dhambi Mungu alihukumu dhambi katika mwili wa Yesu Kristo. Baada ya Mungu kuhukumu dhambi zetu kutoka kwa mwili wa Yesu Kristo, nini inafanyika kwa moyo sasa? Dhambi imehukumiwa sawa sawa kwa mwili wa Yesu Kristo, dhambi imetolewa. Hatukuweza kuweka sheria kwa mwili, sheria ikatuhukumu tukawa na dhambi. Dhambi ikiwa kwa moyo wetu na hata kwa mwili wetu, Mungu amemleta Yesu, amechukua dhambi. Mungu amechukua dhambi, amechukua makosa, ameweka kwa Yesu Kristo. Mungu amehukumu hiyo dhambi, Mungu amehukumu hiyo makosa, ameiondoa. Sawa sawa. Angalia mstari wa 4. Nini inakamilishwa ndani yetu baada ya Yesu Kristo kuondoa dhambi zetu ndani ya mioyo yetu? Warumi 8 mstari wa 4, nini inakuwa ndani ya moyo wetu sasa?
ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria
Ili kwamba haki, unaona hiyo neno, ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria,
itimizwe ndani yetu sisi
hii ndio ubatizo, itimizwe ndani yetu sisi
ambao hatuenendi kwa kufuata mwili,
ambao hatuenendi kwa kufuata mwili
bali kwa kufuata Roho,
bali kwa kufuata Roho. Rejelea tena mstari wa 4 tafadhali.
ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria
Ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria, ndani ya sheria kuna haki. Haki inamaanisha matendo mema, usiibe, usiue, usizini. Hiyo haki. Usiwe na Mungu mwingine, heshimu wazazi. Hiyo haki, usitaje jina la Mungu bure, usiabudu miungu. Hiyo haki, hayo matendo mema ya sheria yekwe ndani yetu, na huo ndio ubatizo.
yetu.
Hiyo ndio kubatizwa ndani ya Musa. Musa na sheria, amri. Hizo amri kupitia Kristo Yesu hatungeweza kuziweka, hatujawahi kuweka, hatuwezi kuziweka. Yesu analipa deni letu la dhambi pale msalabani, tunaoshwa na damu ya Yesu, alafu zinakamilishwa ndani yetu. Zikiwekwa ndani yetu, Mungu anasema tumepata ubatizo. Tumepata ubatizo wa Roho wake na pia ubatizo wa amri zake, ubatizo wa haki ipatikanayo kwa sheria ndani yetu, ili tuweze kuenenda katika sheria za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So, waona venye Mungu anamaanisha akisema kubatizwa ndani ya Musa.
Amina.
Ni hizi amri hatujawahi kuziweka, hatuwezi kuziweka katika mwili, zikatuhukumu dhambi. Yesu akashuka, akaja, Mungu akachukua dhambi zetu akaziweka kwa Yesu Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Yesu akaichukua, Yohana 1:29. Yesu akaenda msalabani. Warumi 8 mstari wa 3. Mungu akazihukumu hizo dhambi zetu. Mungu akaziondoa katika mioyo yetu, na damu ya Yesu Kristo ikamwagika, tukaoshwa mioyoni mwetu. Mungu akasema sasa haki ipatikanayo kwa sheria ikawekwa ndani ya mioyo yetu.
Amen.
So tukabatizwa ndani ya Musa. Tukawa tuko na amri ndani ya mioyo yetu, tuko na haki ipatikanayo ndani ya amri imewekwa ndani yetu. Huo ndio ubatizo tunaoongelea. Tunaweza angalia pia Waibrania. Mungu anasema amekaa agano, amekaa agano. Waweza angalia Waibrania 10 mstari wa 16. Na hilo ni agano. Yaani Haki ipatikanayo kwa sheria kuwekwa ndani ya mioyo yetu, moyo wako na moyo wangu ni agano. So watu wanakimbia agano. Watu wanakimbia agano. Mungu ako na maagano mingi. Kuna agano la damu ya Yesu Kristo, agano ya damu ya Yesu Kristo. Mathayo, maagano mawili. Usiende tu kwengine. Maagano mawili. Agano la kwanza, dhambi iondolewe katika moyo wetu. Sawa? Umeangalia katika Warumi 8:3. Mathayo pia inaongea hivyo. Mathayo 26 mstari wa 28. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hiyo ni agano la kwanza. Dhambi inapoondolewa katika mioyo yetu ni agano. Alafu pia kuna agano lingine ambao shetani anafanya watu wasilione. Watu wengi wanakumbatia agano la damu. Nakumbatia Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Yesu anasema imwagikayo kwa ajili ya wengi. Yesu anachukua kikombe anasema hii ndiyo damu. Na wanadamu pia walikunywa kutoka kwa kikombe hicho hicho. Walikunywa kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu anasema hii ndio agano, kwamba munywe mupate ondoleo la dhambi. Hii ndio agano. So damu ya Yesu ikiosha mioyo yetu, tuko na agano la ondoleo la dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni agano la kwanza. Agano la pili, tukiangalia Waibrania 10, yote yamekuwa pamoja. Waibrania 10, angalia 17 kwanza. Hili ni agano la damu. Waibrania 10 mstari wa 17.
Kisha aongeza kusema,
Kisha aongeza kusema,
dhambi zao na kutotii kwao
dhambi zao na kutotii kwao,
sitakumbuka tena.
Mungu anasema sitakumbuka tena. Ina maana damu ya Yesu Kristo, Mathayo 26 mstari wa 28, damu ya Yesu Kristo imetuondolea dhambi. Mungu anasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa, kwa sababu kuna agano Mungu amefanya na sisi. Agano ni Mathayo 26 mstari wa 28. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hiyo ni agano la ondoleo la dhambi. Baada ya agano la ondoleo la dhambi, angalia ile agano nyingine inafuata. Angalia mstari wa 16 sasa. Waibrania 10 tumesoma 17, agano la ya damu ya Yesu Kristo kutuondolea dhambi. Sasa tuangalie mstari wa 16.
Hili ndilo agano nitakalofanya nao
Mungu anasema kuna agano lingine, hili ndilo agano nitakalofanya nao
baada ya siku hizo, asema Bwana, nitaziweka sheria zangu,
baada ya siku hizo, asema Bwana. Mungu anasema nitaziweka sheria zangu. Huu ni ubatizo tafadhali. Huu ni ubatizo. Nitaziweka sheria zangu. Sheria za Mungu zinawekwa ndani ya mioyo yetu. Sheria za Mungu, Mungu anasema nitaziweka amri, nitaziweka amri, nitaweka sheria zangu ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea.
nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao
Nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao
na kuziandika katika nia zao.
na kuziandika katika nia zao. Ya Kizungu inasema, ya Kizungu inaniambia na inakwambia, this is the covenant that I will make with them after those days, saith the Lord. I will put my laws into their hearts. Ini baptism. Ini kubatizwa ndani ya Musa. Into their hearts and in their minds. Fikra zao will I write them. Mungu anasema I will write. Mungu anasema nitaandika. Baada ya agano la damu, dhambi kuondolewa katika mioyo yetu kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu anasema sasa nitaandika. Mungu anasema nitaandika. Ukiona kitabu cha Danieli, Mungu aliandika. Mungu hashindi kunyorosha mkono wake na kuandika, kama aliandika kwa ukuta wakati Mfalme aliasi. Wakati mfalme aliasi katika Danieli 5, wakati mfalme aliasi, Mungu aliandika katika ukuta. Then Mungu anasema sasa damu ya Yesu Kristo ikifuta dhambi zako na zangu kwa mioyo yetu, Mungu anasema nitaandika amri zangu. Mungu akiweka ama akiandika amri zake katika moyo wa mwanadamu na kuweka katika mawazo yake ama mind zake, huu ni ubatizo. Hii ndio kubatizwa ndani ya Musa, kubatizwa ndani ya haki, haki ipatikanayo kwa sheria kupitia Injili ya Yesu Kristo. Huu ndio ubatizo Mungu anauongelea. Unaweza kusoma Danieli tafadhali. Kama alinyosha mkono kutoka mbinguni mpaka duniani kwa ukuta wa mtu ambao ni muasi, Mungu akaandika katika ukuta, sembuse moyo uliooshwa na damu ya Yesu Kristo katika agano. Mungu ataandika, Mungu atanyorosha na ataandika. Huu ndio utakuwa ubatizo, kubatizwa ndani ya Musa, kubatizwa ndani ya haki ipatikanayo kwa sheria, kwa neema kupitia imani ndani ya damu ya Yesu Kristo. Danieli, naweza angalia Danieli 5, naweza angalia mstari wa Danieli 5, unaweza soma 24 kwanza. Danieli 5 unaweza angalia 24 ni sawa.
Danieli 5 mstari wa 24.
Haya ndio yale maneno ambayo Mungu aliandika kwanza. Unaweza kusoma tafadhali.
Kwa hiyo ameutuma mkono ule
Mungu ametuma mkono ule ulioandika maneno.
ulioandika maneno. Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa:
Haya ndio yale maneno ambayo Mungu alinyosha mkono wake na akaandika.
Mene, Mene,
Mene mene, Tekeli na Peresi.
Tekeli na Peresi. Hii ndiyo maana ya maneno haya.
Hii ndiyo maana ya maneno haya.
Mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kuukomesha.
Mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kuukomesha.
Tekeli, wewe umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua.
Tekeli, wewe umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua.
Peresi, ufalme wako umegawanywa na kupewa Wamedi na Wajemi.
Peresi, ufalme wako umegawanywa na kupewa Wamedi na Wajemi. Unaweza soma mstari wa 5, Danieli 5 mstari wa 5.
Danieli 5 mstari wa 5.
Naam.
Ghafla vidole vya mkono wa mwanadamu
Ghafla vidole vya mkono wa mwanadamu vilitokea na kuandika juu ya ukuta karibu na kinara cha taa ndani ya jumba la mfalme.
vilitokea na kuandika juu ya ukuta karibu na kinara cha taa ndani ya jumba la mfalme. Mfalme akatazama kitanga
Mfalme akatazama kitanga
kilivyokuwa kikiandika.
kilivyokuwa kikiandika. Mkono ukawa unafanya nini? Unaandika. Ni hivyo hivyo Mungu amesema katika Waibrania 10 mstari wa 16. Baada ya kupata agano la ondoleo la dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo, Mungu anasema nitaandika. Mungu anasema nitaandika. Asili ya Mungu, Mungu anaandika. Anasema nitaandika amri zangu ndani ya mioyo yao na akili zao. Hivyo ndio Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ndio ubatizo. Nadhani waona venye Mungu anaeleza kuhusiana na ubatizo ama kubatizwa ndani ya Musa. Pia tunaweza angalia Kutoka tafadhali. Tunaweza angalia Kutoka 20 mstari wa 3. Ukibatizwa ndani ya Musa utafanana vipi wapendwa? Haki ipatikanayo kwa sheria ikikamilishwa ndani ya moyo wako kupitia Kristo Yesu, ikikamilishwa ndani ya moyo wangu kupitia Kristo Yesu, itakuwa inaonekanaje? Itakuwa inaonekanaje? Itakuwa inafananaje? Naweza soma Kutoka
Kutoka
20 mstari wa 3.
20 mstari wa 3.
Kutoka 20 mstari wa 3.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anasema usiwe na miungu mengine ila mimi. So haki hiyo ikiwekwa ndani yako kupitia Kristo Yesu, hautakuwa na miungu mengine. Hautakuwa na miungu mengine. Hautakuwa na miungu mengine. Ndani ya Kristo, ndani ya Kristo kuna sheria ya Roho wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo sheria ikikamilishwa ndani yako, haki pia ipatikanayo kwa sheria imekamilishwa pia ndani yako. So hautakuwa na Mungu mwingine, utatii. Utatii. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona watu wana miungu mingine, ni wazi kabisa kwamba hawajabatizwa ndani ya sheria, samani, ndani ya haki ipatikanayo kwa sheria.
Amen.
Hawajabatizwa ndani ya Musa, hawajabatizwa ndani ya Kristo. Ukibatizwa ndani ya Kristo, utabatizwa ndani ya Musa. Manake hawajatengwa. Nikibatizwa ndani ya Musa, nitabatizwa ndani ya Kristo. Hawajatengwa. So nikiwa nimebatizwa ndani ya Musa, nimebatizwa ndani ya Kristo.
Amen.
Mungu anatupatia Roho wake ili tutembee katika haki ipatikanayo kwa sheria. Mungu anatupatia Roho ili tutembee katika hiyo. Acha tuangalie tu Ezekieli kwanza, alafu tutarudi hapo. Angalia Ezekieli tafadhali. Ezekieli 36. Ya watu wengi wanachanganyikiwa. Wanasema mimi niko na Kristo, lakini mimi siko chini ya amri. Niko na Roho wa Mungu. Niko na Roho wa Mungu, nimebatizwa na Roho wa Mungu. Ukibatizwa na Roho wa Mungu, umebatizwa pia na haki ipatikanayo kwa sheria. Mungu anasema nitaandika katika vibao vya moyo wao. So Roho wa Mungu akiingia, Mungu anaandika pia. Ubatizo zinafanana hizi. Hizi batizo zinafanana. Kubatizwa ndani ya Musa ni kubatizwa ndani ya amri ama ndani ya haki ipatikanayo kwa sheria. Mungu ameandika. Na Mungu akiandika, Mungu anaweka pia Roho wake ndani. Sasa huyu Roho anatuongoza katika amri za Mungu na utiifu wa Mungu. Angalia Ezekieli tafadhali.
Amina.
Ezekieli 30, Ezekieli 36, unaweza soma mstari wa 26.
Ezekieli 36 mstari wa 26. Nitawapa moyo mpya
Mungu anasema nitawapa moyo mpya
na kuweka roho mpya ndani yenu.
na kuweka roho mpya ndani yenu.
Nitaondoa ndani yenu moyo wenu
Nitaondoa ndani yenu moyo wenu, moyo wa jiwe.
wa jiwe.
Mungu anasema atauondoa, moyo wa dhambi atauondoa. Baada ya Mungu kuondoa dhambi ndani ya mioyo yetu. Next.
Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe
Nitaondoa ndani yenu moyo wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama.
na kuwapa moyo wa nyama.
Endelea.
Nami nitaweka roho yangu ndani yenu.
Hapo Mungu anasema nami nitaweka roho yangu ndani yenu. Huu ni ubatizo wa Roho. Mungu anasema ataweka roho wake ndani ya moyo wetu. Huu ni ubatizo wa Roho. Mungu akiweka roho wake ndani ya moyo wetu ni ubatizo wa Roho. Kwa nini anaweka roho wake ndani yetu? Kwa nini Mungu anatupatia roho wake? Kwa nini Mungu anatubatiza na roho wake ndani ya mioyo yetu? Endelea.
Nami nitaweka roho yangu ndani yenu
Nami nitaweka roho wangu ndani yenu
na kuwafanya nyinyi mfuate amri zangu.
na kuwafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuwafanya. Mungu anasema nitawafanya mufate amri zangu. Mungu anasema nitawafanya. Venye Mungu alimfanya Farao, akalazimisha Farao. Mungu anasema amefanya agano na wewe, ataondoa dhambi kwa moyo kupitia damu ya Yesu Kristo. Agano. Alafu anasema atatupatia Roho wake Mtakatifu, alafu atatufanya. Sababu ya Mungu kupatia Roho Mtakatifu ni yeye atufanye tutembee katika amri zake. Rejelea tena tafadhali.
Nami nitaweka roho yangu ndani yenu
Nami nitaweka Roho wangu ndani yenu. Mbona Mungu anaweka Roho wake? Next.
na kuwafanya nyinyi mfuate amri zangu
Na kuwafanya nyinyi mufate amri zangu,
Amina.
na kuwafanya kuwa waangalifu
na kuwafanya kuwa waangalifu
kuzishika sheria zangu.
kuzishika sheria za Mungu. Mungu anatupatia Roho wake ili tuweze kushika amri zake, ili tuweze kufanya amri zake. So tutapewa Roho wa Mungu ili tuweke amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ubatizo wa Roho na ubatizo wa amri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweka wazi ubatizo wa Roho na ubatizo wa amri.
Ubatizo wa Kristo Yesu na ubatizo wa Musa ndani yetu, hizi hazitengwi. Kizazi kimepotea ni kwa sababu anajaribu kutenga imani na amri, hazitengwi. Warumi 8 mstari wa pili. Warumi 8 mstari wa pili. Warumi 8,
Warumi 8 mstari ni wa 2.
Warumi 8 mstari wa pili.
Kwa sababu sheria ya Roho,
Kwa sababu sheria inasema, sheria haisemi neema, inasema kwa sababu sheria. Watu wengi wanaikimbia sheria wakijiweka kwa neema, lakini unafaa uelewe sheria na neema ziko pamoja. Sheria na neema ni kitu kimoja. Sheria inatuonyesha dhambi, alafu tunapokea neema, tunapokea Roho wa Mungu, alafu neema inatufundisha kukaa ndani ya sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema inatufundisha kukaa ndani ya sheria. So Mungu anaongea kuhusiana na Yesu Kristo. Watu wanakiri wako kwa Yesu Kristo, lakini wanasema siko katika sheria. Ndani ya Kristo kuna sheria. Mungu anatupatia Roho wake ili tukae na tulinde sheria yake. Naweza kurejelea tafadhali?
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima katika Kristo Yesu imeniweka huru
katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
mbali na sheria ya dhambi na mauti. Rejelea tena tafadhali. Ndani ya Kristo kuna sheria.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima mpaka hapo katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
So ukiwa na Kristo Yesu uko chini ya sheria ya Roho wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya hayo ndio Mungu anasema. Hayo ndio Mungu anasema. Mungu anasema ametupatia Roho wake ili tuweke sheria zake. So ukiwa na Roho wa Mungu mpendwa, na hii ndio njia moja ya kupambanua ama ya kudisan watu ambao wako na Roho wa Mungu. Wale watu ambao wako na Roho wa Mungu wanaweka sheria ya Mungu. Manake haki ipatikanayo kwa sheria imekamilishwa ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni sheria gani hii? Unaweza angalia sasa Kutoka, acha tuangalie Kutoka 20. Kutoka 20 tafadhali, mstari wa 3.
Kutoka 20
Kutoka 20
mstari ni wa 3.
mstari ni wa 3.
Usiwe na miungu mingine
Ukiwa na Roho wa Mungu utatii, au utakuwa na miungu mingine
ila mimi.
ila Mungu. Hiyo itakuwa mzigo. Ukiwa na Roho wa Mungu utatii Bwana. Utatii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatii, haitakuwa mzigo. Manake Roho wa Mungu tayari, Mungu amekupatia Roho wake ili uweze kuikamilisha. Haki ipatikanayo kwa sheria, umebatizwa ndani yake. Ukiona unapata shida, unaenda kwa waganga. Tumbo pia Mungu anasema ni Mungu. Ukiona tumbo ni Mungu wako. Wafilipi 3 mstari wa 19. Ukiona wewe ni tumbo, kila kitu unafanyia tumbo, ni wazi hauna Roho wa Mungu. Ikiwa unahubiri, hiki ni kikao cha wainjilisti, ndio maana natumia sana kwa uwezo wa Mungu wahubiri, kwa sababu wale wako hapa wengi wao ni wainjilisti, ndio maana Roho wa Mungu ana mzigo. So kama wahubiri, lakini nia yako ni tumbo tu, sadaka, tumbo tu, sadaka, tumbo tu, sadaka, tumbo tu, sadaka, miaka yote, ni wazi hauna Roho wa Mungu. Manake tumbo amekuwa Mungu wako. Wafilipi 3 mstari ni wa 19, hatutasoma, lakini Mungu anaonyesha mhubiri yoyote ambaye anaishi hivi, huyu hana Roho wa Mungu, kwa sababu akiwa na Roho wa Mungu hatakuwa na Mungu mwingine. Mungu anatupatia Roho wake ili tutembee katika amri yake. Tafadhali usikie ama usisikie, ni hivyo. Utake ama usitake, nikubali ama nisikubali, Mungu amesema ni hivyo na ni hivyo, period. So usiwe na Mungu mwingine. Ukiwa na Roho wa Mungu, huyo Roho wa Mungu ndani yako, umebatizwa na Roho wa Mungu, basi umebatizwa pia na maandishi ya Mungu. Umebatizwa ndani ya Kristo, umebatizwa ndani ya Musa. Next, unasoma mstari wa 4, Kutoka 20 mstari wa 4.
Usijitengenezee sanamu.
Mpaka hapo ni sawa. Usijitengezee sanamu. Ukiwa na Roho wa Mungu, manake Mungu anatupatia Roho ili tuweke amri zake na tuwe katika utiifu na ukamilifu wa amri zake. Hiyo ndio kazi ya Roho. So ukiwa na huyo Roho, hautakuwa na miungu mingine. Utampenda Bwana Mungu wako na moyo wako wote, nguvu zako zote, akili yako yote.
na mali yako yote. Hiyo itakuwa first priority. First priority. Hauta compromise. Manake Roho wa Mungu akiwekwa ndani yako, umebatizwa na Roho wa Mungu, umebatizwa na Kristo, na pia Mungu anaweka amri zake ndani ya moyo wako. Umebatizwa na Musa, ndani ya Musa, ndani ya amri ya Mungu. Haki ipatikanayo kwa sheria imekuwa ndani yako. Na ikiwekwa ndani yako, basi miungu yote iliyo ndani itavunjwa kupitia toba na imani ya Kristo, utakuwa na utiifu na hii. Lakini kama unang'ang'ana hauweki hii, ina maana roho yuko ndani. Hauwezi kuweka kwa mwili. Siwezi kuweka kwa mwili, ndio maana nitashindwa. Na kushindwa kwangu kutembea katika amri ya Mungu ni ishara ya kwamba sina roho wa Mungu. Sijabatizwa ndani ya Kristo Yesu, sijabatizwa ndani ya Musa, sijabatizwa ndani ya haki ipatikanayo kwa sheria ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako, kwa neema kupitia imani kwa damu ya Kristo Yesu.
Amen.
Unaweza soma mstari wa ya Mungu anasema usichonge na usiinamie. So wale ambao wanainamia sanamu ya Maria wako na roho wa Mungu kweli? Hawana, kwa sababu roho wa Mungu hajicontradict. Mungu anakupatia roho wake ili usiabudu kinyago. Lakini kama unakiri uko na roho wa Mungu na unainamia kinyago, hauna roho wa Mungu. Na ukikiri wewe ni bikra, wewe si bikra. Kuna siri unazifanya, hauna nguvu ya kuwa bikra. Mungu akisema usizini, hiyo amri tayari umeivunja ya usiabudu Mungu mwingine. Uko na Mungu ambaye ni Maria, sanamu ya Yesu Kristo. Utaekaje usizini? Utazini kweli kweli, na mapadri na mafadha, na watoto watazaliwa, abortions zitafanyika. Tumesikia mambo mingi kuhusiana na haya. Ya Mungu anasema huwezi kuweka amri yake katika mwili. Lazima ubatizwe na Roho, lazima ubatizwe ndani ya haki ya hizo amri. Hapo utaweza kuziweka. Next. Unaweza kusoma mstari wa 7, Kutoka 20 mstari wa 7. Ukiwa na Roho wa Mungu utatii hizi.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Wale watu ambao wanataja bure, wanaonywa na Mungu, wanataja bure, hawana Roho wa Mungu. Wangekuwa na Roho wa Mungu, kazi ya Roho wa Mungu ni kutuongoza ili tusitaje jina la Mungu bure. Hawawezi kwa mwili, ndio maana wanalitaja. Hatukuweza kwa mwili, ndio maana tulilitaja. Lakini tunashukuru Mungu kupitia Injili ya Kristo Yesu, ambao Paulo hakuionea haya, maana ni nguvu ya Mungu ilituokoa.
Amen.
Ilituokoa. Katupatia huzuni ya kiungu, toba na wokovu kupitia imani ya Kristo Yesu na si imani yetu. Na Mungu akaeka amri yake ndani ya mioyo yetu na akaeka roho wake ndani ya mioyo yetu na akaziandika. Ndio maana kwa uwezo wa Mungu leo hii tuko na uwezo wa kuzishika, si kwa sababu ya sisi, lakini kwa sababu ya yule Mungu amemweka ndani yetu.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
So Mungu anasema usilitaje bure. Ishara ya mtu ambaye analitaja bure ovyo ovyo ni ishara ya mtu ambaye hajaokoka na hana roho wa Mungu ndani yake. Naweza angalia mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato
Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
na uitakase.
Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. So haitakuwa shida kwangu kukumbuka siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni Saturday. Na nisishikilie tu Sabato, lakini na zini. Watu wengi wanafanya hivyo. Wengi ni wachawi. Mahali nimetoka ni wachawi na ndio wanashika Sabato, wanashikilia moja tu, hizi 9. Hii inamaanisha watu hakuna, wako nje ya Sabato. Hiyo Sabato ni chafu, si Sabato ya Bwana. Sabato ya Biblia ni lazima uwe na Roho wa Mungu ndani yako na ni lazima uwe msafi kwa uwezo wa Mungu katika yote 10. Kwa uwezo wa Mungu uishi katika utakatifu, utembee katika utakatifu wa moyo na mwili kwa uwezo wa Kristo Yesu. Hivyo ndio Mungu anasema. So ikumbuke siku ya Sabato. Nisifanye kazi siku ya Sabato. Hiyo ni siku ya Bwana. Haikuanza na Ellen White, ilianza na Mungu. Mstari wa 11 ilianza na Mungu, yeye ndo aliifanya. Aliumba siku 6, siku ya 7 akapumzika. Si Ellen White alipumzika. So wale watu ambao wanachafua Sabato, wacha waichafue, wewe iweke kwa neno la Mungu. Useme watu fulani wanaichafua, watu fulani wanaishika, watu fulani wanaichafua, ni hao watahukumiwa kwa kuichafua. Licha ya kuwa wakiichafua mwanadamu ataonekana muongo, lakini neno la Mungu litaonekana kweli. Sabato iko kweli, ni amri ya Mungu. Na tuking'oa zitabaki 9. Hatuwezi kuweka amri 9. Mungu hakutupatia 9.
Mungu hakutupatia roho tukamilishe 9, amekupatia roho ukamilishe 10, utembee kwa haki na utakatifu mpaka Kristo atakapokuja kwa uwezo wa Mungu.
Amina.
Tunaweza angalia pia, ukiwa na roho wa Mungu utakumbuka Sabato utaiweka. Unaweza angalia mstari wa 12 Kutoka 20 mstari wa 12.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu pakapo ni sawa, waheshimu babako na mamako. Mtu ambaye ana roho wa Mungu amheshimu baba na amheshimu mama. Manake hawezi kuweka ino amri. Ino amri ni ya rohoni, yeye ni wa mwilini. Kama hajabatizwa na roho wa Mungu na kubatizwa na ndani ya Musa kupitia haki ipatikanayo kwa sheria iwekwe ndani yake, iandikwe katika vibao vya moyo wake na mind yake, huyu mtu hawezi kuweka hii. So nionyeshe mtu, nionyeshe pastor, nionyeshe mwinjilisti, nionyeshe mtumishi, nionyeshe mshirika ambaye haheshimu wazazi kwa uwezo wa neno la Mungu. Nikuonyeshe mtu ambaye ana roho wa Mungu, nikuonyeshe mtu ambaye hajabatizwa ndani ya Musa, yani haki ipatikanayo kwa sheria haijakamilishwa ndani ya moyo wake. Nitakuonyesha huyo mtu kwa mjibu wa maandiko, kwa mjibu wa Kutoka 20 mstari wa 12. Haimaanishi wengine wanaheshimu kwa mwili ndio wako na roho. Lazima injili ya Kristo Yesu iwe very clear. Lazima uwe umepokea wokovu kupitia neema, umepokea haki ya Mungu kupitia neema, umepokea haki ya Mungu kupitia imani kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima iwe very clear injili, alafu kuonekane matunda yake.
Amina.
Sasa hatuongei kuhusiana na haki ya Mafarisayo, ndani hakuna Kristo, lakini najaribu kuwa mzuri nje. Hatuongei kuhusiana na hiyo. Tuangalie mstari wa 13 Kutoka 20:13.
Usiue.
Mungu anasema usiue. Ukiwa na roho wa Mungu ndani yako hautaua. Haki ipatikanayo kwa sheria ikiwa imebatizwa ndani ya moyo wako na Mungu, hautaua. Huwa kiangalia inamaanisha utafanya masturbation kama Onan. Mwanzo 38 mstari wa 9 na 10. Onan alikuwa anafanya masturbation, alikuwa anafanya punyeto, analala na mke wa ndugu yake. Mwanzo 38 mstari wa 9 na mstari wa 10. Ikifika wakati wa kumpatia watoto, anajua watoto hawatakuwa wake licha kwa ndugu yake amekufa. Anageuka, anageuza sehemu yake, anamwaga chini watoto, anawamwaga chini. Tuliona katika Mwanzo 15 mstari wa 4, Mungu anamwambia Abraham, mtoto atakayetoka kwa viuno vyako ndio atakayekurithi. Onan anatoa watoto kwa viuno katika Mwanzo 38 mstari wa 9 na 10, anawamwaga chini. Mungu anasema unaua wewe, unaua wewe. Mungu anamuua. So leo watu wanatumia condom. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako na uendelee tu kuua watoto vile Onan anawaua. Watu watoto kwa viuno wawaeka kwa condom, wawaeka kwa mpira, waua watoto. Onan alikuwa anawatoa kwa viuno. Mwanzo 38 mstari wa 9 na 10, Roho Mungu anarejelea ndo ili uwe makini na uangalie kweli haya ambayo Mungu anashuhudia yako na yanaendelea. Onan alikuwa anamwaga chini, shetani anakuja na mpira, anakuambia sasa usimwage chini, mwaga kwa hii condom. Hii mpira inaitwa condom, watu wanamwaga hapo. Waua kila siku. We ni muuaji, hauna roho wa Mungu. Mungu anakuambia usiue, nendeni mkaijaze dunia. Wewe unasema sitaijaza, nitaendelea kuwa kama Onan. Watu walio na roho wa Mungu hata kama hawajui hiyo ni dhambi, hawatataka. Wanasema hii sipendi. Nacho katika asili tu, maana wako na roho wa Mungu, watasema hii sipendi. Wacha tu twende tu, mke na mume waende tu hivyo. Tunaongea kuhusu wale wako katika ndoa. Kuna watu wako katika ndoa wanatumia kondom, wanafikiri wanaenda mbinguni. Hawaendi mbinguni kwa sababu Mungu aliwaona. Mwanzo 38 mstari ni wa 9 na 10. Alikuwa anafanya masturbation. Kutumia kondom ni sawa na kufanya masturbation. Haina tofauti. Hii ni uwaji. Pia kwa waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari ni wa 10 na Mungu anasema yoyote amchukiaye ndugu yake kwa moyo ni nanyi mnajua kuwa hakuna muuaji aliye na uzima wa Mungu anasema hakuna muuaji aliye na uzima wa milele.
Muuaji. Milele.
So naweza kuwa naeka sabato lakini niko na chuki. Mimi siweki sabato. Hiyo sabato ni chafu na Mungu haitaki. Ni tambara bovu. So Mungu anasema kuchukia mtu ni kuua. So kwa na roho wa Mungu utasamehe na utasamehewa na utachukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya pia kufanya abortion Kuweka pia family planning, unazuia watoto, unazuia mpangilio wa Mungu. Ya unazuia Yeremia kutoka awe nabii, afanye kazi ya Mungu, unawazuia. Unazuia taifa la Israeli. Abraham angefanya venye watu wanafanya na mipira na kumwaga chini. Sara angetumia family planning. Sara angefanya abortion, Israeli ingekuwa taifa. Yesu Kristo angekuja kupitia Maria, angekuja kupitia taifa la Israeli. Mitume hawangekuja. Unaona jinsi ni dhambi kubwa kabisa mbele za Mungu. Mungu anataka toba. Kama umefanya hivyo, geuka. Kiri mbele za Mungu, wachana nayo, amini Injili ya Yesu Kristo, na Mungu atakubatiza kupitia Roho na atakubatiza kupitia amri yake ndani ya moyo wako na hata katika vibao vya mioyo yako na katika mind zako kwa uwezo wa Kristo Yesu. Unaweza angalia next, Kutoka 20 mstari wa 14.
Usizini.
Ukiwa na Roho wa Mungu hautazini. Kuangalia pornografia ni kuzini. Masturbation ni kuzini. Yesu alisema katika Mathayo 5 mstari wa 27 na 28, mtu yote akimwangalia mwanamke kwa lengo la kumtamani amezini naye katika moyo. So Mungu akimweka Kristo ndani yako, ameweka Roho wa Kristo ndani yako, amekubatiza na Roho wake ama Roho wa Kristo ndani yako, amechukua haki patikanayo kwa sheria, amekubatiza ndani ya Musa ndani. Hauzini. Una nguvu ya kushinda kuzini kwa sababu wapewa Roho ndio weke nini? Amri. Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27. Wapewa Roho Mtakatifu uweke amri takatifu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naweza angalia mstari wa 15 Kutoka 20:15.
Usiibe.
Mungu anasema usiibe. Usiibe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anasema usiibe.
Ibe.
Ukiwa na Roho wa Mungu umebatizwa na haki ipatikanayo kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. So hii usiibe imewekwa ndani yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, umebatizwa ndani ya Musa wapendwa, umebatizwa ndani ya Musa. Musa hakuiba. Then ukibatizwa ndani ya Musa, umebatizwa ndani ya haki ipatikanayo kwa sheria. Umebatizwa na Roho Mtakatifu. Yesu anasema nitawaombea kwa Baba ili mpokee msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Anakusaidia nini? Anakusaidia kutembea katika amri za Mungu. Yesu anasema nitaomba upewe Roho Mtakatifu, ubatizwe kwa Roho, kwa sababu ukibatizwa kwa Roho, Yesu anasema utatembea katika amri za Mungu.
Amina.
Ezekieli, Mungu amesema hivyo.
Ndio.
Ezekieli 36, 26, 27. Mungu anasema nitawapa Roho wangu ili muweze kuzishika amri zangu. Twapewa Roho Mtakatifu tushike amri takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anaweka wazi. Kumbe napokea Roho Mtakatifu, kumbe niweke amri takatifu. Lakini shetani anaingia hapa katikati. Ya wapendwa, mtaona kitu ambacho hamjaona. Mtasikia kitu ambacho haujasikia. Na mimi naendelea tu kusikia. Utaona mali shetani anaingia. Shetani ni mwerevu kweli kweli. Tuna tu mali anapenya. Anakuambia unaweza kuwa na roho na usiwe na amri. Na nasema Bwana Yesu asifiwe. Na unaamini uko na roho, kumbe hauna huo roho. Alafu aenda kukaa kwa usherati, uzinzi. Nasema mbona naishi kwa uzinzi? Ni kwa sababu huwezi kuweka amri za Mungu kwa mwili na hauna hiyo roho ambayo unafikiria unayo. Hauna. Ukiwa nayo utahofia hizi na utaishi katika ukamilifu. Wapendwa, kuna kitu Mungu anataka asisitize hapa. Twapokea Roho wa Mungu kwa neema bure, hujafanya kitu. Na twapokea amri, haki ipatikanayo kwa sheria, hatufanyi kitu, kwa kuamini tuipokea kwa neema. Hapo ndio shetani pia anacheza. Haona niambia amri, wewe uko chini ya amri. Twajua hatufanyi chochote kwa mwili. Napokea Roho wa Mungu kwa rehema. Vile napokea Roho wa Mungu kwa neema, ndio vivyo hivyo napokea haki ipatikanayo kwa sheria kwa neema. Lakini shetani anataka kuonyeshe umepokea Roho Mtakatifu kwa neema, ondoa matendo sasa. So napokea Roho Mtakatifu kwa neema.
Vile nilipopokea Roho Mtakatifu kwa neema, ulipopokea Roho Mtakatifu kwa neema, kama ni hivyo, ndio vile vile wapokea sheria ya Mungu ndani ya moyo wako kwa neema. Inamaanisha huyu Roho sasa ndio atakusaidia kuweka hilo sheria. Roho imeingia kwa neema, sheria, haki ipatikanayo kwa sheria imeingia kwa neema. Sasa ni huyu Roho anaongoza huu mwili. Huyu Roho ndo anaweka hiyo sheria. Bwana Yesu asifiwe. Roho ndo anaweka sheria, Roho ndo aibi, Roho ndo azini, Roho ndo ndani yako, ndani yangu, Roho ndio anafanya nini? Anakufanya uheshimu wazazi. Roho ndo anaweka hiyo sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kuna kitu yafaa uelewe.
Amina.
Mungu akiweka Roho kwa neema kupitia kusikiza injili ya Yesu Kristo. Wakaulizwa, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Tunapoamini tunapokea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2, 3 na 4. Tunapokea Roho Mtakatifu tunapoamini. Na hivyo hivyo tunapokea Roho Mtakatifu, tunapokea amri ya Mungu ndani ya mioyo yetu kupitia neema free ndani ya mioyo yetu. So hatuweki sheria kwa mwili. Tuko na Roho. Roho ndani yetu ndo anaweka hiyo nini? Sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hakuna mwili hapo. Hakuna mwili wang'ang'ana kuweka sheria. Nimeamini, nimepata Roho. Bwana Yesu asifiwe. Nikishapata Roho, huyo Roho Mungu anachukua sheria zake, haki, yani matendo mema ya sheria anaweka ndani. Sasa ni Roho ndani yako anaweka hii sheria kupitia mwili wako. Neema. Hiyo ndio inaitwa grace period. So watu wanachanganyikiwa, hatuko katika kipindi cha sheria. Tuko ndani ya neema, tumepewa Roho kwa neema na tumepewa haki ipatikanayo kwa sheria, sheria tumepewa kwa neema. Sasa ni kazi ya Roho ndani yetu, anaweka sheria nje yetu. Roho ndani yetu anaweka sheria nje yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeah, hiyo ndio grace period. Natumai Mungu amejieleza vizuri sana hiyo na umeelewa. Tuko kwa grace period. Tumepokea Roho Mtakatifu kwa neema. Tupokea amri ipatikanayo kwa sheria kwa neema. Sasa ni Roho aliye ndani anaweka sheria iliyowekwa ndani ionekane nje yetu. Nani anaweka sheria?
Salama Bwana.
Ni Roho aliye ndani yetu. Na kama siweki sheria, ina maana sina Roho wa Mungu.
Sina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza soma mstari wa usiibe, mstari wa 16, Kutoka 20 mstari wa 16.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Usimshuhudie jirani yako uongo. Roho amewekwa ndani yetu kwa neema, haki ipatikanayo kwa sheria imewekwa ndani yetu kwa neema. So ni Roho anaweka sheria. Roho anaweka haki ipatikanayo kwa sheria ndani yako. Roho anafanya usidanganye. Roho anaambiwa, ni kama Roho anaambiwa usiibe. Roho anasema yeye, alafu anaingia ndani yako. Alafu anakufanya wewe usiibe. Ndio maana Mungu anasema kwa Ezekieli 36 26 na 27 anasema nitaweka roho yangu ndani yao na nitawafanya, hiyo roho nitawafanya washike amri zangu. So ni Roho anatufanya tushike amri za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ya ni Roho.
Amen.
Kumbe ile mng'ang'ano, ule mng'ang'ano, kumbe ni kwa sababu hatujapokea Roho na hatujakubaliana na neno la Mungu. Lakini tukipokea Roho itakuwa rahisi. Mungu anasema amri zangu si ngumu, ni kwa sababu Roho tayari yuko ndani. Yeye ndo ataeka, Mungu ndo ataeka. Mungu anasema nitawafanya. Nani ana command?
Mungu.
God. Yesu anasema nitafanya huyu kipofu aone. Yesu anaambia kipofu ona. So si kipofu anang'ang'ana kufungua macho, kufungua, kufungua. Yesu anasema ona, na kipofu anafanya nini? Bab, anaona. Mungu anasema nitawafanya washike amri zangu, nitawapatia Roho wangu na nitawafanya washike. Mungu ni Mungu anasema nitaingia ndani yao na nitazishika.
Roho.
Hivyo ndio Mungu anasema. Ya kitabu cha Yohana 4:24, Mungu anasema Mungu ni Roho. Mungu akisema nitawafanya washike, Mungu anasema yeye ni Roho, ataingia ndani yetu. Mungu Roho ataingia ndani yetu, alafu Mungu ambaye ni Roho Atashika sheria yake mwenyewe kupitia mwili wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu ni roho, anasema nitawapatia roho yangu. Mungu ataingia ndani yetu, alafu Mungu aliye ndani yetu yeye mwenyewe atashika amri yake kupitia mwili huu wetu. So ni Mungu ndani yetu anashika amri yake. Itakuwaje nzito? Ikiwa nzito ni ishara ya kwamba Mungu hayuko ndani yetu, tuko kwa mwili. Nikiwa niko na shida na uzinzi, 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 ni dhahiri kwamba Mungu hayuko ndani.
Hauna roho wa Mungu.
Sina roho ya Mungu, ndio maana nawaka, mwili unawaka na uzinzi. Lakini Mungu anasema yeye Mungu ni roho. Yohana 4 mstari wa 24. Mungu ni roho,
Atakuniabudu katika.
na watakao niabudu waniabudu katika roho na kweli. So hii roho ndio inayokuwa ndani yetu kwa Ezekieli. Roho inayokuwa ndani yako kwa Ezekieli. Mungu anayekuwa ndani yako. Alafu Mungu anasema nitawafanya washike amri zangu. Mungu yuko ndani. Angalia, ni kama puppet. Naona puppet ni nguo, alafu mimi nasema hii nguo nitaingia ndani, alafu nitaifanya hii nguo ichezecheze, ilewelewe, izunguke zunguke. Alafu sasa naweka mkono kwa hiyo nguo, alafu nasema nitaifanya hiyo nguo ilewe. So nani anafanya hii nguo ilewe? Ni mimi. Ni mimi naifanya ilewe. Ni hivyo inakuwa kama puppet, inakuwa kama puppet, naiendesha. Naiendesha. Ni hivyo hivyo. Mungu anasema nitaingia ndani yao, yeye ni roho, nitawapa roho. Mungu ataingia ndani yako, alafu atakufanya ushike amri zake. Yeye akiwa ndani, wewe ni nguo, mimi ni nguo, alafu anatufanya usiibe, usiibe, unachukia kuiba, usizini au uzini, heshimu wazazi. Inakuwa hivyo. Kutoka 20 mstari wa 17.
Usitamani.
Usitamani, si ndio? Usitamani vya jirani yako. Mungu anasema usitamani. Ya, Mungu ndo anakufanya usitamani. Akiingia ndani yako, maana yake ni roho, atakufanya uanze utamani vitu vya kiroho. Mungu anasema tumeinuliwa pamoja na Kristo Yesu katika mbingu. Mkono wa kuume wa Yesu Kristo uhai wetu umefichwa mbinguni. Tuyafikirie, tuyatamani vitu vya kimbinguni. Nimtamani Bwana, si bwana wa mtu, nimtamani Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Nisitamani mke, nimtamani Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Ya, nitamani mana iliyofichwa. Nitamani jina langu lako pia Yesu kusimama na kulikiri mbele ya ulimwengu wote. Huu ndio umaarufu, hii ndio fame mbele ya malaika na mbele ya Mungu. Hizi ndio vitu mtu anafaa tamani. Kutamani kula mti wa uzima wa milele, kutamani kula, nitamani, nitamani. Na anatamani vipi? Lazima nitembee kwa haki na kutii neno la Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni watoto wa Mungu. Wale wote ambao waongozwi na Roho wa Mungu si watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hatuwezi kutenga, usiwahi kutenga amri na Yesu Kristo, amri na imani. Yesu ni neema, Yesu ni imani. Mungu anaonyesha Yesu alikuwa chini ya amri ya Mungu. Yesu alikuwa chini ya hiyo amri. Acha tuangalie Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 10. Yesu ni neema, Yesu ni imani. Hizi mbili wapendwa hazitengwi. Hizi mbili wapendwa hazitengwi. Unaweza angalia tafadhali. Yohana 15 mstari ni wa 10. Yohana 15 mstari wa 10.
Mkizishika amri zangu
Yesu anasema mkizishika amri zangu mutakaa katika pendo langu,
mtakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
kama vile Yesu alivyozishika. Yesu ni neema. Yesu anasema alizishika. Yesu alizishika amri za babake. Yesu alishika. Yesu ni neema. Yesu ni imani. Imani ilishika amri za baba yangu
na kukaa katika pendo lake.
na kukaa katika pendo lake. Yesu alishika amri za Mungu. Yesu alishika amri za Mungu. Yesu ni neema. Yesu ni imani. Ilikuwa chini ya amri. Ilitii amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So haya ndio Mungu anataka tuyaone.
Amina.
Ya, shida iko hapa wapendwa.
Tuwe makini sana. Leo shetani atakuzungumzia na atalizungumzia. Kusanyiko likikusanyika, wale ambao wanaziweka amri, wale ambao wanaziweka amri wamebatizwa ndani ya Kristo na wamebatizwa pia ndani ya nani? Ndani ya Musa. So ni mwili wa Kristo na tena ni mwili wa nani? Wa Musa. Umeelewa? Yesu anasema yeye alikuwa chini ya amri, si ndio? Za babake. Hizo amri ni Mungu alimpatia nani? Musa. Musa anatambulika kama amri za Mungu. Yesu anasema alikuwa pamoja na hizi amri. Mathayo inaeleza kuhusiana na haya. Yesu, Mathayo 4 mstari wa 8 mpaka 10, shetani anamfuata Yesu, anamuonyesha milki za ulimwengu na fahari zake, anamwambia Yesu niabudu. Yesu anamwambia hapana, imeandikwa, imeandikwa, iko kwa moyo wa Yesu Kristo. Ndani ya moyo wa Yesu Kristo kuna amri za Mungu. Ndani ya Yesu Kristo hajatengwa na Musa. Zile ambazo Mungu alimpatia Musa ziko ndani ya Yesu, si za Musa, ni za Mungu na ziko ndani ya Yesu. Yesu na Musa hawatengwi. Amri na imani haitengwi, ni mwili. Tumeangalia kwa Yohana 15 mstari wa 10, Yesu anasema alizishika amri za Baba. Musa anaashiria amri. So Yesu na Musa ni kitu tuwe makini. Yesu na Musa ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wakorintho tafadhali. Tuongea kuhusiana na mwili. Kuna kitu Mungu anataka tuone. Ni kipi ambacho shetani anapiga vita sahihi? Ni mwili wa Musa. Shetani anataka kuchukua mwili wa Musa. Shetani anataka kuchukua mwili wa Musa. Shetani anataka kuchukua mwili wa Musa. Anaingia makanisani, anaondoa mwili wa Musa. Yaani watu wasiwe katika amri za Mungu. Shetani anataka kuondoa, anaondoa amri za Mungu. Ni sawa na kuondoa mwili wa Musa. Watu wakikusanyika ni mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ni mwili wa Musa. Mungu anatubatiza na Roho wa Kristo, tunakuwa na Roho wa Kristo, mwili wa Kristo. Mungu anatubatiza na amri zake. Musa ndani, tunakuwa mwili mmoja. Musa yuko ndani ya Kristo. Musa yuko ndani ya mwili wa Kristo. So tuko ndani ya mwili wa Kristo tukiwa pia ndani ya mwili wa Musa. Yaani mwili wa Kristo ndani yake kuna mwili wa Musa. So shetani kazi anafanya, anataka kuchukua mwili wa Musa. Anaondoa amri, ubaki na imani isiyokuwa na matendo, alafu ingie jehanamu. Hakuna mtu mjanja kama shetani, lakini Mungu amemzidi. Mungu ndo alikuwa akifungua huu moyo. Mbona shetani anataka kuiba mwili wa Musa? Musa ni nani? Leo kanisani mwili wa Musa umeibiwa kwa sababu watumishi hawapokei moyo wa Mikaeli wa kumkemea shetani na shetani kuondoka na kubaki na mwili wa Musa na kubaki na amri za Mungu. Hii inafanyika, watu wako wepesi sana. Mikaeli alisimama akamkemea shetani, shetani akaondoka. Haina tofauti na leo. Niko na amri za Mungu ndani ya moyo wangu, shetani ananikemea, zimepitwa na wakati, haufai. Nikisema kweli haufai, basi shetani amechukua mwili wa Musa ndani yangu, amechukua amri za Mungu ndani yangu. Naanza kulewa, naanza kuteleza katika wokovu, na wa mti ambao umeunganishwa, mti umekatwa kwa mzaituni mwitu, umeunganishwa kwa mzabibu ambaye ni Kristo, na sasa napokea uongo, naanza kuzaa matunda mabaya ndani ya mzabibu. Mungu anakukata, anakutupilia mbali, anakuweka jehanamu, kwa sababu umepokea mafundisho ya udanganyifu. Shetani anataka kuiba mwili wa Musa. Uone amri za Mungu si hii sabato hata si muhimu. Vunja hiyo moja, kila kitu. Muhuzunishe roho. Mungu anamtoa roho wake. Mungu anakukata. Yohana 15 mstari wa 2, mstari wa 6. Mungu anasema tawi lisilozaa ulikata na kulitupa katika moto, ziwa la moto. Shetani anataka kuiba mwili wa Musa. Shetani ameiba mwili wa Musa katika makanisa mingi kwa sababu watumishi na washirika hawasimami kama Mikaeli. Wamkemee shetani, waambie Bwana akukemea. Tuko na Kristo, ni mwili wa Kristo, na pia ndani yake kuna mwili wa Musa, amri za Mungu.
Shetani anataka mwili wa Musa. Ndio maana unasikia hubiri grace, grace, neema, neema, damu, damu, hakuna hata toba. Damu, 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 damu. Taja amri za Mungu kanisani. Taja tu amri za Mungu. Kila mtu atakushangaa, wewe uko wapi? Uko kwa Musa wewe. Shetani tayari amechafua mwili wa Musa ndani ya mioyo ya wanadamu, umeibiwa kwa sababu wanadamu hawasimami kama Mikaeli. Na kwa nini hawasimami kama Mikaeli? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa, wanakosa walimu. We chukia walimu wa neno, chukia neno, basi utaangamia. We dharau walimu, puuzia walimu wa Mungu. Utashuka polepole na utajipata uko kwa injili nyingine ambayo inakubali Kristo, wamebatizwa na Kristo, wanakiri na hawana roho wa Mungu wa kuweka amri za Mungu, na amri wanaziweka kando kabisa. Shetani ameiba mwili wa Musa, lakini mwili wa Kristo ndani yake kuna mwili wa Musa. Inamaanisha nini? Ndani ya mtu ambaye kuna roho wa Kristo ama roho wa Mungu, Mungu ameweka amri zake ndani. So mwili ni mmoja wa Kristo, ndani kuna mwili wa nani? Wa Musa. Ndio maana Yesu anasema yeye aliweka amri za babake, hakutengwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Wakorintho tafadhali. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 12. Wakorintho wa kwanza 12. Huu mwili ni kusanyiko lililobatizwa na Roho wa Mungu na pia limebatizwa na haki. Haki ipatikanayo kwa sheria. Yaani wako na Roho wa Mungu na huyu Roho wa Mungu ndani yao wamekubaliana kutembea katika amri za Mungu. Huu ni mwili wa Kristo ambao ndani yake kuna mwili wa Musa. Huu ndio mwili wa Musa. Unaweza kusoma Wakorintho wa kwanza tafadhali 12. Unaweza soma 12.
12:12.
Ya.
Kama vile mwili ulivyo mmoja,
Kama vile mwili ulivyo mmoja,
nao una viungo vingi, navyo viungo vyote vya mwili, ingawa ni vingi, mwili mmoja.
nao una viungo vingi, navyo viungo vyote vya mwili ingawa ni vingi, ni mwili mmoja.
Vivyo hivyo na Kristo.
Vivyo hivyo na Kristo. Tunaambiwa kuna viungo vingi kweli. Kuna amri ya Mungu, kuna toba, kuna utakatifu, kuna utakaso, kuna kukesha na kuomba, kuna miujiza. Hii yote iko, lakini tunaambiwa mwili ni mmoja. Mwili ni Kristo. So Musa yuko ndani ya Kristo, mwili wa Musa uko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza angalia mstari wa 20. Unaweza soma 13 pia ni sawa, 13 alafu tuangalie 20 kwa sababu ya muda.
Kwa maana katika Roho mmoja
Kwa maana katika roho mmoja ambaye ni Roho wa Mungu
wote tulibatizwa katika mwili mmoja,
wote tulibatizwa katika mwili mmoja. Mwili ni mmoja ambao ni wa Yesu Kristo. Lakini sote tumebatizwa kwa roho moja. Ubatizo ni moja wa Roho. Na hata ubatizo wa Musa, Mungu kuweka amri zake ndani ya mioyo yetu, haki ipatikanayo kwa sheria imekuwa ndani yetu kupitia Kristo Yesu. Mungu anasema huo ni ubatizo pia ni mmoja. So uwezo na mwili wa Yesu ambao ndani yake kuna mwili wa Musa. So kwa uwezo wa Mungu tukitaja mwili wa Musa, uweke tu kwa akili pia tutataja mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Na tukitaja mwili wa Yesu, uweke kwa akili kwamba kwa mjibu wa maandiko, si kwa chochote changu cha kuongezea. Kwa mjibu wa maandiko, Mungu akitaja mwili wa Musa anataja mwili wa Yesu. So Mungu akitaja mwili wa Yesu, ndani yake kuna mwili wa nani? Mwili wa Musa. Tumeangalia katika Yohana 15 mstari wa 10. Yesu aliweka amri za Mungu. Zile amri Mungu alimpatia Musa, Musa anakubaliana na amri na Yesu anaziweka hizo za Mungu. So ni mwili mmoja. Unaweza soma 20 tafadhali.
Kama ulivyo na viungo vingi, lakini mwili ni mmoja.
Kama ulivyo una viungo vingi, lakini mwili ni mmoja. Unabii uko ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Amri za Mungu iko ndani ya Yesu Kristo. Musa yuko ndani ya Yesu Kristo. So shetani anataka nini? Shetani anataka kuiba mwili wa Musa. So katika hili kusanyiko ambalo kwa uwezo wa Mungu la Africa Repent, kwa uwezo wa Mungu tumekusanyika kweli na tunaweka amri za Mungu. Tumekubaliana kwa uwezo wa Mungu na neno la Mungu kutembea katika njia za Mungu. So huu unaitwa mwili wa Musa. Huu ni mwili wa Musa. Huu ni mwili wa Musa. Na kwa sababu huu ni mwili wa Musa, Shetani kile kitu anataka kila siku ni anataka kuiba mwili wa Musa. Shetani anataka kuiba mwili wa Musa. Tutaangalia kitabu cha Yuda 1 mstari wa 9. Yuda 1 mstari wa 9. Yuda 1 mstari wa 9. Unaweza nisomea tafadhali?
Yuda 1 mstari wa 9 inasema, lakini hata malaika mkuu
Naam. Mikaeli, lakini hata malaika mkuu Mikaeli
alipokuwa anashindana na Ibilisi juu ya mwili wa Musa,
alipokuwa anashindana na Ibilisi juu ya mwili wa Musa,
hakuthubutu kulaumu, bali alimwambia,
hakuthubutu kulaumu, bali alimwambia,
Bwana na akukemee.
Bwana na akukemea. Rejelea tena tafadhali.
Soma katika Yuda 1:9.
Naam.
Lakini hata malaika mkuu Mikaeli
Lakini hata malaika mkuu Mikaeli,
alipokuwa anashindana na Ibilisi juu ya mwili wa Musa,
malaika mkuu Mikaeli alipokuwa anashindana na Ibilisi, anashindana na Ibilisi kwa sababu ya mwili wa Musa,
hakuthubutu kumlaumu, bali alimwambia, Bwana na akukemee.
hakuthubutu kumlaumu, bali alimwambia Ibilisi, Bwana na akukemee. So tunaona ya kuwa kwamba kuna Mikaeli, kuna Ibilisi. Ibilisi anataka kuchukua mwili wa Musa. Ibilisi anataka kuchukua mwili wa Musa. Ibilisi anataka kutoa amri za Mungu katika kusanyiko la watakatifu. Ibilisi anataka kutoa amri za Mungu, anataka kuziondoa. Musa anaashiria amri. Amri, mwili wako unaashiria amri iliyokamilishwa ndani ya watakatifu kupitia Kristo Yesu. So shetani anataka kuiondoa. Shetani anataka kuondoa huo mwili ili Wakristo watakatifu wakutane, lakini waamini kwamba tuko chini ya amri za Mungu. Shetani anataka kuiba mwili wa Musa, lakini Mikaeli alimwambia nini? Mikaeli alimwambia Bwana akukemea. Mikaeli alimwambia Bwana akukemea. Hiyo ndio imani Mungu anataka tupokee. Ninapokuwa na mawazo, ninaposikia mafundisho ya kigeni ambayo anasema hatuko chini ya amri, yafaa niambie hayo mafundisho haya ni shetani anataka kuiba mwili wa Musa ndani ya moyo wako ambao Mungu amekubatiza ndani ya Musa, ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wako amri zake. Shetani anataka kuzifanya uziondoe, uishi tu maisha ya mwili ukiamini uko kwa neema. Mungu anataka usimame umwambie Bwana akukemea, na usimame katika maandiko, usimame katika amri, utii amri za Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hakuna kucompromise. Mikaeli hakucompromise. Usicompromise. Usicompromise kuacha shetani achukue mwili wa Musa, achukue amri Mungu alizozipanda ndani ya moyo wako na moyo wangu aziondoe. Usicompromise. Mikaeli hakucompromise, ni mfano Mungu anatuwekea. Twende katika nyayo za Mikaeli. Shetani Bwana akukemea. Hatuko chini ya amri, tuko chini ya neema. Shetani Bwana akukemea.
Amina.
Hivyo ndo Mungu anataka. Tuangalie pia Ufunuo. Tuangalie pia Ufunuo. Ufunuo, Mungu anatuonyesha kile ambacho shetani anataka kukichukua pia, ama wale ambao shetani anawapiga vita ni wale ambao wako na mwili wa Musa. Ufunuo 12, Ufunuo 12 mstari wa 17. Ufunuo 12 mstari ni wa 17. Unaweza kusoma tafadhali. Ufunuo 12 mstari wa 17.
Ufunuo 12 mstari wa 17 inasema, kisha lile joka likapatwa na hasira kali kwa ajili ya huyo
Kisha lile joka likapatwa na hasira kali kwa ajili ya huyo
mwanamke, na likaondoka ili kupigana vita na watoto
mwanamke, na likaondoka ili kwenda kupigana vita na
waliosalia kwa huyo mwanamke, yaani
watoto waliosalia wa huyo mwanamke, yani
wale wanaozitii amri za Mungu na kuzishika
wale wanaozitii amri za Mungu na kuzishika na ushuhuda wa Yesu Kristo.
na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Weza rejelea tena tafadhali.
Kisha lile joka
Kisha lile joka ambalo ni shetani,
likapatwa na hasira kali kwa ajili ya huyo mwanamke,
joka likapatwa na hasira kali kwa ajili ya huyo mwanamke. Mwanamke pia ni kivuli cha kanisa, huyo mwanamke.
na likaondoka ili kupigana vita na watoto
Na shetani akaondoka ili kwenda kupigana vita na watoto wa huyu mwanamke ambao ni kivuli cha kanisa pia,
waliosalia wa huyo mwanamke,
waliosalia wa huyo mwanamke,
yaani wale wanaozitii amri za Mungu na
yani wale wanaozitii amri za Mungu, hao ndio watoto, hao ndio shetani ako na vita nao,
kuzishika na ushuhuda wa Yesu Kristo.
na kuzishika na ushuhuda wa Yesu Kristo. Shetani anataka mwili wa Mikaeli, tumeona. Samani, anataka mwili wa Musa, tumeona. Mikaeli anamkemea. Alafu shetani pia anakuja kufanya vita. Anakuja kufanya vita na watoto. Ufunuo 12 mstari wa 17, anakuja kufanya vita na wale ambao wanazishika amri. Wale wanashika amri, shetani anakuja kufanya vita na wanaoeka ushuhuda wa Yesu Kristo. So waona amri hazijatengwa na ushuhuda wa Yesu Kristo, ni imani, ushuhuda wa Yesu Kristo, roho ya unabii, ushuhuda wa Yesu Kristo, neema, ushuhuda wa Yesu Kristo, kazi ya damu. Mungu anasema hazijatengwa, na shetani pia kuna vita na hao. Ndio maana anataka mwili wa Musa, anataka mwili wa Musa shetani. Shetani anataka mwili wa Musa. Na amechukua mwili wa Musa kwa mioyo ya watu wengi sana. Hiyo ndio shetani anataka. Shetani akona vita na wale watu wameweka amri za Mungu. Huu mwili ambao umeunganika, huu ndio mwili wa Musa. Huu ndio mwili wa Yesu Kristo. Shetani anapiga vita huu mwili ukutoa katika amri za Mungu. Hivyo ndio Mungu anakwambia, na hivyo ndio Mungu kweli ananiambia. Naweza angalia pia Yohana. So Mungu anataka nisimame na imani ya kama vile Mikaeli alivyofanya. Najua shetani anapiga vita mwili wa Musa, mwili wa Kristo, mwili wa wale ambao wanaweka amri. Shetani anapiga vita huo mwili ili kuwatoa katika amri. So ukijua hivyo, Mungu anataka usimame kama Mikaeli, umkemee asiende na mwili wa Musa, asiende na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, amri za Mungu. Naweza angalia waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 2 na 3. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, unaweza soma 5:2 na 3.
Hivi ndivyo tunavyojua kwamba
Hivi ndivyo tunavyojua kwamba
tunawapenda watoto wa Mungu
tunawapenda watoto wa Mungu
kwa kumpenda Mungu na kuzitii amri zake.
kwa kumpenda Mungu na kuzitii amri zake. Rejelea tena tafadhali.
Hivi ndivyo tunavyojua kwamba
Hivi ndivyo tunavyojua kwamba tunawapenda watoto wa Mungu kwa kwanza kumpenda Mungu.
tunawapenda watoto wa Mungu kwa kumpenda Mungu na kuzitii amri zake.
Kuonyesha kwamba wampenda Mungu utazitii amri zake. Kama wampenda Mungu utazitii amri zake. Imeisha? Sawa sawa. Nikiwa nampenda Mungu nitatii amri zake. Sawa sawa. Kumpenda Mungu ni kutii amri. Usiibe, usizini, usiue. Hiyo ndio kumpenda Mungu. So kumpenda Yesu naye pia, Yohana 14 mstari wa 15. Yohana 14 mstari wa 15. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. So waona kumpenda Mungu ni kushika amri zake, na kumpenda Yesu ni kushika amri zake. So zote zinashukia hapo kwa amri, wapendwa. Zinashukia hapo kwa amri. Ndio maana huu mwili wa Musa Mungu anataka uendelee, uendelee, uendelee. Mwili unaweka amri za Mungu. Mwili uliobatizwa na haki ipatikanayo kwa sheria. Mwili uliobatizwa na Roho wa Mungu ili tuweke amri za Mungu. Huu ni mwili wa Musa. Mwili unaweka sabato ya Bwana. Mwili unaotembea katika amri si moja tu, lakini kwa uwezo wa Roho, amri zote za Bwana kwa uwezo wa Roho. Hii ndio mwili wa Musa. Huu mwili unapaswa uendelee, wapendwa. Uendelee. Usiruhusu chochote kiingie katika moyo wako. Kiondoe amri za Mungu. Shetani waibe mwili wa Musa. Kemea kama Mikaeli. Wewe ndio uko na vita. Wewe ndio shetani anakulenga. Kumpenda Mungu ni kuweka amri zake, na kumpenda Yesu ni kuweka amri zake. Yohana 15, Yohana 14 mstari wa 15.
Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mungu anasema pia hii ndiyo kumpenda Mungu, tukizishika amri zake. Zote zinaisha kwa amri. Leo naambia mtu nampenda Mungu, anasema nampenda Mungu, nampenda Yesu Kristo. Uko kwa uzinzi. Uzinzi wanafanya. Mungu anasema usizini. Inamaanisha ushiki amri zake, inamaanisha umpendi ndani ya moyo wako. Mungu anasema usiibe. Kanisani tunasimama tukishuhudia, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, nampenda Mungu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, nampenda Mungu, nampenda Kristo, nimeokoka. Lakini unaiba. Hakuiba kidogo kidogo kazini, umpendi Mungu kwa sababu kumpenda Mungu ni kuweka amri zake wapendwa. Amri. Kuweka amri za Mungu ndio inaonyesha kama unampenda Mungu. Kuweka amri za Yesu Kristo ndio inaonyesha kama unampenda Yesu Kristo. Usituambie kwa mdomo unampenda Mungu. Usipokee chochote mtu anasema kwa mdomo anampenda Mungu. Angalia kama anashika amri za Mungu na Yesu Kristo, huyu ndo anampenda Mungu. Watu wanaingia hivyo mbinguni. Wapendwa, faa ujue kwa nini Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema ukinipenda shikeni amri zangu. Wanipenda shika amri. Kwa nini Yesu anasema tushike amri? Kwa nini Yesu anasema hivi? Kwa nini Yesu anasema hivi, ukinipenda utazishika amri? Mwanipenda basi shikeni. Ni kwa sababu ya faida yako. Amri zinakuongoza wapi? Uzimani. Yesu anakuambia ukinipenda shika amri. Maana ukishika amri ni kwa sababu itakuongoza kwa uzima. Mungu anasema ukinipenda utashika amri zake. Kwa nini? Ni manufaa yetu. Ukimpenda Yesu, ukishika amri, hiyo amri itakuongoza kwa uzima. Ya, tukiangalia Mathayo 19 mstari wa 17, amri inakuongoza kwa uzima. So Yesu akikwambia mkinipenda shikeni amri zangu, Yesu ni sawa anakuambia, anakuonyesha njia ya uzima. Ni wema wako. Kumpenda Mungu ni wema wako. Kumpenda Mungu ama Yesu Kristo ni wema wangu. Ni kushika sheria. Na hiyo sheria inaniongoza wapi? Katika uzima. Mathayo 19 mstari wa 17. Naweza kusoma tafadhali?
Mathayo 19 mstari wa 17, Yesu akamjibu, mbona unaniuliza habari ya mema?
Yesu akamjibu, mbona unaniuliza habari ya mema?
Aliye mwema ni mmoja tu,
Yesu anamwambia aliye mwema ni mmoja tu,
lakini ukitaka kuingia uzimani,
lakini ukitaka kuingia uzimani, Yesu anamwambia zitii amri.
zitii amri.
Ukitaka kuingia uzimani, Yesu anasema zitii amri. Huu uzima ni uzima gani? Mstari wa 16 alikuwa amemfuata Yesu akimuuliza, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu anasema ukitaka kuingia uzimani zitii amri. Wataka uzima wa milele? Yesu anakuambia tii amri. Sikiza injili ya Yesu Kristo, amri kuonyeshe dhambi. Mungu akupatie huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu achukue roho wake amweke ndani yako. Kwa sababu gani amemweka roho wake ndani yako? Ili uweke amri zake, achukue amri zake aziweke ndani yako, ili sasa roho wa Mungu ndani yako aweke hizo amri zake. Yaani ni Mungu anaweka amri zake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana 3. Hatuko mbali kumaliza. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 24. Naweza kusoma tafadhali?
Wale wote wanaozishika amri zake
Wale wote wanaozishika amri zake hukaa, wanakaa wapi?
hukaa ndani yake,
Ndani ya Mungu,
na yeye ndani yao.
na Mungu pia anakaa ndani yao.
Hivi ndivyo tunavyojua kwamba
Hivi ndivyo tunavyojua kwamba
anakaa ndani yetu,
Mungu anakaa ndani yetu.
nasi twajua hili kwa njia ya Roho
Nasi tunajua hili kwa njia ya Roho yule aliyetupa.
yule aliyetupa.
Mungu anasema tukizishika amri, sawa? Mwanadamu hawezi shika amri. Mungu akikaa ndani ya huyu mwanadamu, Roho wa Mungu akiingia ndani ya mwanadamu, huyu mwanadamu Mungu anachukua haki ipatikanayo kwa sheria anaweka ndani yake. So Roho wa Mungu ndani yako anaweka amri. Na unao mtu anaweka sabato, na unao mtu asini, na unao mtu huyu mtu ameshika amri, kumbe ni Mungu ndani yake ndio ameshika nini? Hizi amri.
Mungu ndani yake ndo ameshika hizi amri. Naona huyu mtu mbona anaweza kushika hizi amri? Basi huyu amezaliwa na Mungu na ndani yake kuna roho wa Mungu. Ndio maana anasema hivi ndivyo tunavyojua watu walio na roho wa Mungu. Watu ambao Mungu anakaa ndani yao, tutajuaje? Watazishika amri na wanatembea katika amri za Mungu, kwa sababu Mungu ameingia ndani yao. Mungu yuko ndani yao. Wamebatizwa kupitia Musa, wamebatizwa kupitia amri. Haki ipatikanayo kwa sheria imewekwa ndani yao, na Mungu ndani yao anaitii, anaiweka. Mungu amesema tena na tunarejelea tena katika Ezekieli 36. Ezekieli 36, 26 na 27. Mungu anasema nitawapatia roho wake. Mungu atakuwa ndani yetu na nitawafanya washike amri zangu. So nikiona mtu amefanywa ashike amri za Mungu, najua roho wa Mungu yuko ndani yake. Hivyo ndo anamaanisha. Hivyo ndo tunajua kupambanua mtu ambaye ameokoka na yuko na roho wa Mungu na yule ambaye hajaokoka na hana roho wa Mungu. Rejelea tena hiyo kitabu tafadhali. Waraka wa kwanza wa Yohana. Jitafute pia wewe 3:24.
Wale wote wanaozishika amri zake
Na mimi pia nijitafute. Wale wote wanaozishika amri zake hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yao.
hukaa ndani yake na yeye ndani yao. Hivyo ndivyo tunavyojua kwamba
Hivyo ndivyo tunavyojua ya kwamba hicho ndio kipimo.
anakaa ndani yetu.
Anakaa ndani yetu kwa njia gani? Kuzishika amri zake. Endelea.
Nasi twajua hili kwa njia ya Roho
Nasi twajua hili kwa njia ya Roho. Venye Mungu anasema ataweka roho yake ndani yetu ili tushike amri zake. Inasema nasi twajua hii kwa njia ya Roho
yule aliyetupa.
yule Mungu alifanya nini? Aliyetupatia. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio njia. Na mtu yote akisema niko na Mungu ama nimeokoka, na kwa makini, na ameshindwa kuweka hizi amri za Mungu, Mungu anamuita muongo. Na Mungu akimuita muongo, haijalishi ana makanisa mangapi, haijalishi hata kama ni malaika ametoka mbinguni, lakini malaika huyu ameshindwa kuweka amri za Mungu, huyu malaika ni muongo na hana roho wa Mungu. Malaika wa Mungu aliambiwa asizini. Mwanzo 6:1, shuka kabisa, unganisha na Jude, utaona ni malaika waliacha sehemu yao ya nyumba, waliacha mahali pao. Ukiunganisha na Yuda 1 mstari wa 4, ukishuka yote utaona ni malaika waliacha manyumba yao huko mbinguni. They abandon. Ku abandon si kutupwa, si wale walitupwa na shetani. They abandon inamaanisha nimekuwa kwa ushirika tosha, nimeuacha, nimetoka kwa kupenda, si kutupwa. They abandon, waliwacha makao yao nyumbani mwao, wakaja wakajiolea, wakavunja amri ya Mungu. Mungu anasema usizini. Wakaona wanawake wa Adamu ni wazuri, wakavunja hiyo amri, wakawaoa na wakawaingia, wakazaa watoto nao. Bado hawakuitwa malaika wa Mungu, walitiwa kifungoni, wanangoja jehanamu, wanangoja ziwa la moto, wako jehanamu, wanangoja ziwa la moto. Hawaitwi tena watoto wa Mungu. So hata malaika akivunja amri za Mungu, Mungu anasema wembe ni ule ule. Huyu ni muongo na hana roho wa Mungu. Tunajua Mungu anakaa ndani yako ukizishika amri. Tunajua uko na roho wa Mungu ukizishika amri. Na nikiwa nasema nimeokoka na niko na roho wa Mungu, na kama siweki amri, Mungu ananiita nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 4. Hatuko mbali kumaliza, tafadhali. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 4.
Mtu yeyote asemaye kuwa
Mtu yoyote asemaye kuwa ninamjua Mungu, namfahamu Mungu, naishi kwa Mungu, mimi nimeokoka, mimi ni mtakatifu, mimi ni mwenye haki, mimi naenda kanisani, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwalimu, mtu yoyote
ninamjua lakini hazishiki amri zake
lakini huyu mtu azishiki amri za Mungu, Mungu anamuita muongo.
ni mwongo.
Mungu akisema muongo inamaanisha ni muongo. Inamaanisha huyu mtu hana roho wa Mungu na akifa ataingia katika ziwa la moto. Ufunuo 21:8. Mungu anasema waongo, wazinzi, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. So huyu mtu ambaye anakiri kwamba anamjua Mungu, anamjua Mungu, anamkiri Mungu, lakini aweki amri za Mungu, Haweki amri za Mungu vipi? Anazini, Mungu anasema usizini. Anaiba, Mungu anasema usibe. Ana miungu mengine, Mungu anasema usiwe na miungu mengine. Hatii wazazi, Mungu anasema tii wazazi. Huyu mtu hana roho wa Mungu, hana Mungu. Hajabatizwa kwa Musa, yani haki ipatikanayo kwa sheria kuwekwa ndani ya moyo wake, hajabatizwa na Roho Mtakatifu. Hana Kristo, hana Musa. Si mwili wa Kristo, si mwili wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake ni Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8 tunaweza kusoma. Kama wewe ni Mkristo, unaamini ni Mkristo, lakini hauzishiki amri za Mungu, leo Mungu anakuambia peupe kabisa. Mungu anasafisha dhamira yake, tukiwa tunamalizia ya kukutia jehanamu. Wewe ambaye unakiri ni Mkristo, unakiri ni mtakatifu na hauendi katika utaratibu wa kuelewa na ufati amri za Mungu, hii ndio sehemu yako. Mungu anakuita muongo katika waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 4, na Mungu anasema huyu muongo sehemu yake ni wapi? Naweza kusoma tafadhali Ufunuo 21.
Ufunuo 21:8.
Ufunuo 21 mstari wa 8.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu anasema muongo ni yule ambaye anasema yuko na Mungu na ashiki amri za Mungu. Si muongo kwa sababu amekudanganya. Muongo Mungu pia anasema huyo akudanganya ni muongo, na yule pia anasema mimi nimeokoka na sishiki amri za Mungu. Huyu pia ni muongo, na mali Mungu amemwekea ni katika ziwa la moto. Hana roho wa Mungu, hana utakatifu, hana neema. So hili swali pia jiulize. Mungu anasema walio wake wanaongozwa na Roho. Mungu anasema watoto wangu nitawaadhibu. Waebrania 12 mstari wa 5 na 6 anasema anawapenda na anawakubali kama mtoto, Mungu anawaadhibu. Mungu akiwa baba, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni baba, wewe ukiwa mtoto, Mungu akikwambia usiibe, wewe ukimwambia Mungu mimi siko chini ya amri, inamaanisha unamwambia nini babako? Baba wa kimwili akikwambia usiibe, mwambie baba, mimi ni mtoto wako lakini siko chini ya amri yako. Mungu ni baba, watoto wako chini yake. Baba akisema usiibe, mtoto anamwambia baba, anamwambia baba, mimi siko chini ya amri yako. Huyu ni mtoto wake kweli? Atamfukuza hata kabla kujua maandiko mengi sana. Maandiko yanamshuhudia Mungu kama baba. Waebrania 12 mstari wa 5, Mungu anasema anaowakubali kama mwana, Mungu warudi. God anasema I will discipline my sons. God ni father, na father akona watoto na akona rules and regulation, yuko na amri. So mtoto akiambiwa na baba usiibe, mtoto anafaa aseme baba, ndiyo sitaiba. Very simple. Babangu akiniambia usinipigie simu saa 1 usiku, basi ikifika saa 1 usiku sitampigia baba simu. Lakini nikisema baba, mimi siko chini ya amri yako, siko chini ya sheria yako, babangu hatapendezwa na mimi. Babangu akiniambia nitumie pesa, kweli niko nayo, akiniambia ukipata nitumie na nipate, anipigie ananiambia umepata mwanangu, mwambie ndio nimepata, ananiambia basi nitumie. Niseme siko chini ya amri yako baba, situmi. Huyu ni mtoto kweli? Hivi ndio shetani anafanya. Injili inaonekana. Wafurule baba atasikiaje ndani ya moyo wake? Watu wameumiza na tumehuzunisha moyo wa Mungu pasipo kufahamu neno la Mungu. Ya Mungu anifanye kila siku nione ino relationship ni baba ananiambia. Ya nitasema ndiyo baba. Na kwa sababu baba yuko ndani anasema yeye ataweka hizi amri. Waraka wa kwanza wa Yohana, amri zake si ngumu. Ya injili imehubiriwa kwa amri zake ni ngumu, amri zake ni ngumu, amri za angalia maandiko yanashuhudia nini tukimalizia. Amri zake si ngumu. Yeye ndio yuko ndani, yeye ndio ataeka. Waraka wa kwanza wa Yohana tukimalizia tafadhali. Amri zake si ngumu. Usisikize fununu, usisikize porojo. Sikiza neno la Mungu kutoka kwa maandiko. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 2, samani. Waraka wa kwanza wa Yohana 5. Tukiwa tunamalizia waraka wa kwanza wa Yohana 5 Mstari wa 2 na 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:2 na 3.
Hivi ndivyo tunavyojua kwamba
Hivi ndivyo tunavyojua kwamba tunawapenda watoto wa Mungu,
tunawapenda watoto wa Mungu, kumpenda Mungu na kuzitii amri zake.
kumpenda Mungu na kutii amri zake.
Huko ndiko kumpenda Mungu,
Huku ndiko kumpenda Mungu, yani kuzitii amri zake.
yaani kuzitii amri zake, nazo amri zake si nzito.
Nazo amri zake si nzito. Nazo amri zake si nzito. Mungu anasema amri zake si nzito. Shetani huko anasimama kwa Mikaeli, anataka kuchukua mwili wa Musa. Wanadamu wanasema amri zako ni nzito, ndio maana anazitoa, hakuna amri. Lakini Mikaeli alifahamu Mungu anataka uwe na roho ya Mikaeli kupitia neno. Mungu akupatie roho ya Mikaeli. Ya shetani akikuhubiria, tuko chini ya neema, amri zake ni nzito, hizi ni ngumu, umwambie shetani, kaa nyuma yangu ibilisi. Mwambie Bwana akukemea. Anakuongoza umuhuzunishe babako. Baba akikwambia usiibe mwanangu, waiba, na umwambia siko chini ya hiyo amri na naja kuingia mbinguni nikifa. Hii ni kiburi kiasi gani? Mungu anakuambia usizini, wasema siko chini ya amri, niko chini ya damu ya mtoto wako wainyakua. Damu ya Yesu niko chini, na utakatifu wako na haki yako niko nayo, na nitazini, siko chini ya hiyo amri, na nikifa naingia mbinguni, mimi ni mtakatifu tena kama wewe, na nazini. Hii ni kiburi kiasi gani? Yeye ndio Mungu ni mtakatifu na mimi pia ni mtakatifu kama wewe. Basi usizini, nitazini, siko chini ya amri yako. Na naendelea na maisha yangu na nahubiri mpaka hiyo injili. Chafu sana. Hii ni kiburi ambayo hata shetani akiona anasema we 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 we, anaita malaika waasi, anaambia njooni muone hii kiburi hii. Anasema hata ile yake ni ndogo. Na kama shetani ataekwa jehanamu na ataekwa na aekwe. Na kama yeye ataekwa jehanamu na ataekwa kwa sababu ya maandiko, Ufunuo 20 mstari wa 10, anaekwa jehanamu, anasema hii kiburi ya hawa pia hawezi kupona jehanamu. Yeye anasema hii kiburi yangu ni ndogo nikilinganisha ya hii kiburi ya hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alimkemea shetani akamwambia ondoka, na akaondoka. Lakini Yuda yuko na shetani na yuko na Yesu Kristo, anakula paka mkate. Na anamwangalia Yesu hivi, na anakula mkate na anakunywa damu ya Yesu kutoka kwa mkono wa Yesu Kristo. Mwanadamu hamuogopi Mungu kabisa. Hata shetani ni afadhali. Shetani anasikia na anakimbia. Leo injili inayohubiriwa ni amri ziwekwe mbali. Ndio maana Mungu anapeana haya mafundisho. Ndio maana ili kundi dogo ambalo Mungu anataka kweli kufanya mambo makubwa ya watu kufundishwa na kuelewa na kufunguliwa, la Africa Repent, ili watu wajue amri za Mungu na warudi katika amri za Mungu, wapate toba, waokolewe, warudi katika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Sifa na utukufu ni zako e Mungu. Asante kwa ujumbe huu Bwana. Nenda ukasamehe dhambi, makosa na hata uasi Bwana. Wale yote ambao tumekuasi Bwana kwa kutokuelewa maandiko yako, kwa kuishi maisha machafu ya kiburi, tukiamini tuko chini ya neema na tukitupilia mbali amri zako Bwana, na tukikiri Bwana tuko chini ya amri pasipo kuelewa Bwana, kuna amri ya mauti, ya dhambi, sheria ya dhambi na mauti, ambayo yote ambayo iko chini ya hiyo sheria Bwana yuko chini ya laana. Lakini ndani ya Kristo Mungu kuna sheria ya Roho wa uzima katika Kristo Yesu. Haya ndio ilikuwa unayahubiri mahali hapa Mungu mtakatifu wa Israeli. Bwana Mungu tuhurumie. Mungu ondoa moyo wa kiburi, ondoa moyo wa jiwe, nenda ukafanye kazi Bwana. Mungu nenda ukapatiane huzuni ya kiungu Bwana, wacha watu waone dhambi zao, waone jinsi walivyozivunja na pia sisi tulivyozivunja Bwana. Tupatie huzuni ya kiungu, tutubu Bwana, na tupatie imani ya Kristo, tuokoe kwa neema kupitia imani, na uweke hizo amri ndani ya mioyo yetu Bwana, na tutembee katika amri hizo Bwana. Mungu jitukuze hata kwa shirika hili la Africa Repent Bwana. Mungu fundisha wengi wengi zaidi ya hawa walio hapa, lakini wengi Bwana Wazidi kujua kweli na wakuregelee Bwana. Mungu, hiyo ndio njia tu Mungu ya kuokoa mwanadamu. Tazama, mkono wako si mfupi Bwana, ni mrefu, ila dhambi ndio inazuia. Unapoondoa dhambi Bwana, unanyorosha mkono wako mrefu kuokoa nafsi na kuandika katika vibao vyake. Kama Mungu kweli, na ni kweli hakika Mungu, na tunaamini kwa mujibu wa maandiko, ulinyosha mkono Bwana na ukaandika katika ukuta wa mwanadamu. Mungu, naamini mkono huo una nguvu kutumia mafundisho haya yote ya Africa Repent Bwana na mengine wale watumishi wa kweli, kunyosha mkono wako Bwana kufikia kwa mwanadamu, kuweka huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu, na kuwabatiza katika Kristo na katika Musa Bwana, na kuwasimamisha Bwana. Jitukuze Mtakatifu wa Israeli. Nenda ukaponye wagonjwa Bwana na hali zingine zote zile za maisha yetu. Yale tujaomba, tunaye mwombezi wetu ambaye ni Kristo Yesu azidi kutuombea, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Sema Baba yetu, our Father which in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For power and glory belong to yours forever and ever. Amen.